Taura naTenzi munozogutswa ngeizwi rake uzadze moyo. Tsvaka kuna Ishe chikomborero, iwanyi nenguva yekuponeswa. Iwanyi nenguva naJesu ega, nekumunangisa mufane naye. Vese vachaona Jesu kunewe.
Mpendwa mtazamaji wetu wa Magharibi TV, ni siku nyingine ambayo tunamshukuru Mungu na ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Kaya na Familia, katika mwendelezo wa mafundisho ambayo tumekuwa tukijifunza. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuwa mwema kwako, amekujalia neema zake na uko mheri wa afya. Nasema ubarikiwe na karibu. Mimi ni wako Pastor Mbugua. Mpendwa msikilizaji na wewe mtazamaji unayetutazama sasa hivi katika runinga ya Magharibi TV, katika kipindi hiki watu wengi wamefundisha theory na nadharia nyingi kila moja na zingine ambao haziwezi kufikiwa. Lakini tunapoliangalia neno la Mungu linatupa mwongozo ambao sisi zote tunaweza kufuata na kufanikiwa katika maisha yetu ya ndoa. Katika nyumba siku hizi kumekuwa na mambo mengi, mfurugano mwingi na matatizo mengi, lakini neno la Mungu linatushauri nini? Katika juma lililopita tukiwa tunajifunza juu ya kipindi hiki, tuliangalia sifa za mwanamke mwema, na hiyo ikawa ni sehemu ya kwanza, na tunaendelea katika sehemu ya pili. Tulipoangalia sifa zile zote alipewa, tulimalizia mahali tuliachia aya ya 14 Methali 31 na aya ya 14 inayosema hivi: anafanana na merekebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Hapo ndipo mahali tuliachia. Kabla hatujaendelea na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakukaribisha katika kipindi hiki tunapoendelea sehemu ya pili. Umbariki mtazamaji anapokuwa anatazama na kusikiliza. Umpe neema Bwana ya kuweza kubarikiwa, na walio na matatizo Bwana wetu uweze kuwatatulia matatizo yao. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mpendwa, tuliachia hapo ambapo sifa za huyu mwanamke mwema zilifananishwa na marekebu za biashara. Yaani yeye ni kama marekebu za biashara. Tuliachia mahali tulisema, wewe mwanamke, hata kama mume wako anafanya kazi, ako na kipato, usitegemee hiyo sana. Kuwa na kitu unachofanya chako wewe mwenyewe. Huwa inapambazuka siku ambayo ni tofauti na siku zingine. Siku moja hata kama mambo ni mazuri, siku moja, hii ni dunia, unastukia mambo yamebadilika. Mume wako labda hana kazi, amefutwa, kazi imeharibika, biashara imeharibika, na wewe ulikuwa unakaa chini ukingojea. Ama hata inatokea kifo kinaingia, na isikue hivyo kwako. Huwa inatokea. Lazima ujiandae kwa siku mbaya.
Sasa utafanya nini kama wewe ulizoea kukaa, haujui kitu chochote ambacho unaweza fanya? Hujui kulima, hujui kufanya biashara, yako ni kukaa chini. Hapo nawe si utamfuata kwa kufa kwa sababu ya stress. Ndiyo maana tunasema, andiko linasema huyu mwanamke anafananishwa na marekebu za biashara. Hivyo wewe mwanamke, fanya kazi kwa mikono yako, fanya biashara, iwe kubwa iwe ndogo, wewe fanya kitu ambacho kinakusustain. Hata kama ninasema mume wako atakupa, hata kama mume ana provide, lakini huwa inapambazuka siku ambayo ni tofauti na siku zingine, mpaka unauliza, na leo nini ilitokea? Nitaanzia wapi? Hilo swali haupaswi kuuliza utaanzia wapi. Ndio maana tunasema sifa za mwanamke mwema, anafanya kazi na mikono yake. Wewe mwanaume, hata kama una kazi nzuri ama una biashara nzuri, una pesa nzuri, usiache mke wako akae tu hivyo akikutegemea. Unamfundisha vibaya, hamsaidii. Nataka kusema mpe nafasi hata na yeye kujua vile inatafutwa, asikie uchungu wa kutafuta, afanye biashara yake, aende alime kashamba yake, akomboe shamba kama unalo, alime shamba, afanye, msaidie apate kipato, awe na hiyo experience. Ikiwa bahati mbaya inaweza tokea ile haijakuwa kwa siku zingine, hata kuwa na shida kubwa sana, atakuwa amejizoesha, ana vitu yanaweza kufanya, anaweza kulima, anaweza kufanya biashara. Na katika hivyo familia yako na nyumba yako, wewe mzee, hata wakati hauna kazi, hata wakati ambapo labda hauko dunia hii, basi mambo yataendelea kawaida, jina lako litasimama. Hapa ndipo andiko limesema ya kwamba, nimesema ni Methali 31 aya 14 nasema, anafanana na marekebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Huyo ni mwanamke, si mwanaume. Hapa tunazungumzia sifa za mwanamke mwema. Hii ni sehemu ya pili, ya kwamba analeta chakula chake kutoka mbali. Yeye anatoa chakula mbali, anafanya kazi, anajishughulisha, kama ni kulima analima. Na kuna wanawake wa namna hiyo ambao ukiwapata kwa biashara ni wakakamavu vizuri, na nawavulia kofia na kusema mbarikiwe wa mama, kazi ya mikono yenu ibarikiwe. Mungu aliyejaa neema na upendo akufanikishe katika hilo shamba lako unalolima, katika biashara yako unayofanya, au katika ofisi unayoifanya. Labda wewe si mfanyi biashara, wewe si mkulima, una taaluma, una ofisi fulani unafanya, Mungu akupe kibali katika ofisi hiyo. Kuna wanawake ambao hawakai waletewe, ni kwa jasho wanakula. Wanajishughulisha na haya na yale mengine, na tunasema asante sana nyinyi wa mama, Bwana wabariki, Bwana akupe kibali. Kama unafanya ofisi fulani ama kazi ya mahali fulani, Mungu akubariki katika kazi hiyo. Kama hauna kazi, wewe unafanya kazi yako ya kujiandika, ni biashara ya hoteli, ya duka, ya nini, ya mitumba, ya mboga, ya nini, hizo zote Mungu abariki kazi ya mikono yako. Hiyo ndio ninazungumzia, ndio Biblia inazungumzia hapa, ya kwamba analeta chakula chake kutoka mbali. Analeta kutoka mbali. Kuna wanawake hawana waume, lakini familia imesimama. Twawavulia kofia wa mama, Bwana akubariki. Hiyo ndio Biblia inazungumzia hapa. In one way or another, umejipata hauna mume, aidha alikufa ama divorce ilitokea ama haukuolewa. Yote ni sababu ambazo zinaweza sababisha uwe a single mother. But all in all, familia yako imesimama. Hii ndio kitu ambacho Biblia inazungumzia. Kama hauna mume lakini wewe unaendelesha maisha yako vizuri, unaweza kuigwa mfano mzuri, nyumba imesimama, watoto wako imara, watoto wanasoma, mnakula, nyinyi si waombaji, tunasema Bwana atukuzwe. Hivyo ndivyo tunavyozungumzia. Hiyo ndiyo Biblia inayozungumzia inapoeleza ya kwamba yeye huleta chakula chake kutoka mbali. 15 inasema, tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huyu ni mwanamke mwenye sifa za kuigwa, ya kwamba anaamka kabla usiku haujaisha.
Aidha ni ofisi unayoenda ama ni kazi fulani kulingana na taaluma ulio nayo. Unaamka na mapema, unajitayarisha, unatayarisha watu wa nyumbani kwako na unaenda kwa ofisi yako, ama unaenda kwenye biashara yako, ama unaenda kwenye shamba lako. Ni sifa za mwanamke mwema, huamka kabla usiku haujaisha. Yaani kungali usiku anarauka, kwa lugha nyingine. Huyu ni mwanamke ambaye anarauka kwa sababu ya kazi yake, aende kwa ofisi yake, aende kwa shamba lake, aende kwa biashara yake, mradi nyumba yake iwe na chakula. Biblia inasema anawapa watu wa chakula wa nyumba yake chakula. Kumbuka huyu si mwanaume anazungumziwa, ni mwanamke. Katika kaya na familia, wanawake wanachukua nafasi kubwa. Huyu ni mwanamke amepewa sifa za ajabu, ambaye analisha watu wa nyumbani mwake. Mwanamke ambaye anafanya hata kuliko mwanaume. Huyu mwanamke abarikiwe. Je, ni wewe mtazamaji? Kama wewe si hivi, badilika uwe hivi. Na kama uko hivi, Mungu akubariki. Ubarikiwe unapoamka, ubarikiwe unapolala, ubarikiwe unapoingia ofisi yako, ubarikiwe unapoingia kwenye biashara yako, ubarikiwe unapoingia kwenye shamba lako. Huyu ni mwanamke ambaye hana saa za udaku, hana wakati wa kupoteza kuchunguza chunguza nyumba za wengine, sijui wanakaa namna gani, sijui mwanamke yule anazungumzanga na nani, sijui yule mwanaume anazungumzanga na wanawake gani. Hana nafasi ya hiyo, na familia yake haiwezi kukaa ikiomba. Huyu ni mtu ambaye ameepuka ugomvi na masengenyo. Ni mwanamke ambaye ako na heshima zake. She mind her business. Ati anaamka kabla usiku haujaisha na anawapea watu wa nyumba yake chakula. Mwanamke anawapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi anawapa sehemu yao. Mwanamke katika kaya na familia. Mwanamke huyu akiwa kwenye familia, hata ugomvi ukiwepo anajua kusuluhisha. Because si sehemu ya ugomvi. Unajua ugomvi unakushinda kusuluhisha ikiwa wewe ni sehemu ya hiyo ugomvi. Wewe ndio ulisambaza fitina. Usaa ngapi utasimama usuluhishe na inakupata ni wewe inakulenga. Lakini huyu ana shughuli zake, na kama jambo litatokea katika familia ama katika estate, yeye ana uwezo wa kusema hebu tusikie hili jambo, na anaweza kuamua na watu wanaona mwanamke wa hekima ana sifa zake. Aya 16 inasema hivi: huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Huyu ni mwanamke ambaye si wa kungoja Bwana ampe. Ndiyo, Bwana atampa, maana ni haki ya Bwana to provide for the family. Lakini pia na yake, ana shughuli anafanya, ana kazi anafanya, ana biashara anafanya, ana shamba analima. Maandiko yanasema huangalia shamba akalinunua. Kuna wanawake na wavulia kofia, na wapa pongezi wanawake ambao wengine mumenunua plot. Una kitu tangible ambacho umekinunua na mapato yako. Umekuwa ukifanya biashara, umekuwa ukilima, umekuwa ukiwa umeajiriwa, but you know how to save. You are saving and your savings imeonekana umefanya kitu. Wengine wamekata shares za mashamba za vitu fulani. Hii ndio Biblia inasema ya kwamba huliangalia shamba akalinunua. Hii si pesa ya kupewa, ni pesa ambao amefanyia kazi, jasho ametoa. Aidha ni mshahara wake, yote haiendi kwa tumbo. Anajua nitakula hii na familia, hii nitaweka. Hiyo ya kuweka, anaangalia shamba, analinunua. Anawapea watu wa nyumbani mwake chakula. Mpendwa mtazamaji wangu naye tutazama katika TV hii ya Magharibi kwa kipindi hiki cha Kaya na Familia, Tunafuatilia, nimekwambia ni sehemu ya pili, sifa za mwanamke mwema. Angalia sifa zake, analitazama shamba, ploti zikiuzwa, shamba likiwa linauzwa mahali, hata yeye ana uwezo wa kuchallenge mume wake, tununue shamba, hata kama limenunuliwa na mwanaume, but behind that idea ni ya mama. Kwa hivyo ni mama amenunua. Kama hataenda mwenyewe physically anunue, ananunua kupitia kwa mume wake. Na wengine hata ananunua yeye mwenyewe. Mume anashangaa alinunua, anamwambia mzee, nilinunua. Hatutaendelea kukaa kwa nyumba ya kukodi. Hatutaendelea kukaa kwa hii ploti peke yake. Menunua lingine, wacha hiyo tujenge nyumba tukodishe, tuwe tunapata mapato. Sifa za mwanamke mwema ambaye anaona mbali, anatazamia wakati mbaya. Ndiyo wamenunua shamba, but the whole idea imetoka kwa mwanamke huyu. Sifa za mwanamke mwema tunaambiwa kwa mapato ya mikono yake anapanda mizabibu. Hiyo shamba ananunua kwa mapato ya mikono yake. Mapato ya mikono yake wananunua shamba, na pia hupanda mizabibu. Hiyo inaashiria nini? Pia ni mkulima. Kuna wamama hata kama wanaishi kwa plot, hawana shamba, utakuta hapo kwa plot kuna vitu vimepanda pandwa kama maua, ingine ni hata wengine wanapanda nyanya kwa mikebe ama kwa gunia, wengine wanapanda mboga. Kwa kiangazi hii yeye hanunui mboga, sukuma iko hapo tu. Baada ya kuosha vyombo ama maji ingine wameoshea vitu, inamwagiliwa hapo, mboga inaendelea kunawiri na anakula. Hii ni kwa mapato yake. Hekima kubwa. Na kuna hanging gardens, ameweka hapo, ameweka vitu hapo, amepanda panda, akipanda maua pia amepanda chakula. Maandiko yanasema kwa mapato yake anapanda mzabibu. 17 inasema hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, huitia mikono yake nguvu. Huyu mama si mlegevu. Sifa za huyu mwanamke si mlegevu. Amejifunga nguvu kiunoni. Anaakti, unaweza sema ni mwanamume, lakini ni mwanamke. Kifanya shughuli ni kama wanawake 10. Ideas anazo, determination anayo, nguvu anayo. Either ni nguvu ya kimwili ama nguvu ya pesa. Maana kuna yule labda hatafanya lakini anafanya akitumia pesa. Kwa hivyo ni yeye anafanya. Yeye ndiye anafanya hizo shughuli, lakini anazifanya akitumia pesa. Bado ni yeye. Hiyo ni nguvu yake. Kuna wale nguvu iko katika nyama za mwili wao na kuna wale nguvu iko katika pesa. They are all equal. Mradi something is being done. Kuna kitu ambacho kinafanyika. Behind hiyo kitu kufanyika, nani? Ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya mama. Either ni pesa anazo, anaajiri mtu, anaweka vibarua, shamba inalimwa, nini inafanyika, hiyo ni mama. Ama anaenda in person. Vaa, chukua jembe, anaingia shamba pia, anafanya. Hiyo ni yeye. Hapa maandiko inasema hujifunga nguvu kiunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Yes. Hiyo ndio kitu ninaelezea. Anatia mikono yake nguvu. Anaondoka mwenyewe, anajituma, si mvivu. Unaona vile anavyofanya kazi yake. Na hapo hapo unaona kazi inafanyika. Mwingine ni ofisi yako ofisini, lakini kuna kazi inafanyika. Kipelelezo unapata hii ni mambo ya mama, lakini yeye hajakanyaga hiyo shamba, yeye anaenda ofisi ama anaenda biashara ama anaenda kazi mahali ameajiriwa na kampuni ama na serikali, lakini kuna kitu inafanyika nyumbani. Huyo ni mikono ya mama, hiyo ni nguvu ya mama. Na wamama nataka kuwapongeza. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Hivyo ndivyo sifa ambazo neno la Mungu linatoa sifa za namna hiyo kwa wamama wa namna hiyo ambao wanajitia nguvu, wanajifunga nguvu kiunoni na wanafanya mambo kwa mikono yao ama kwa nguvu zao.
18 inasema, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Ni mama anayefanya kitu kwanza ana count the cost. Anapoanza biashara utakuta mwingine anakuambia alikuwa anafanya biashara anakuambia hiyo biashara niliwacha. Kwa nini? Niliona hainisaidii sana, yani haina faida sana. Ndio hii kwa Biblia inasema huona kama bidhaa vyake vina faida. Hafanyi biashara ya kupoteza, anafanya ile ina faida. Kama alikuwa anafanya ukulima, siku nyingine akwambia niliwacha hiyo ukulima, niliona haina faida sana. Aliona analima, labda kile ana investment ni nyingi than the result ambao zinatokea pale ndani. Hivyo anaamua hiyo ukulima nimesuspend, nimeenda biashara ama nimeenda kitu ingine, ama biashara hiyo nimekomesha. Hafanyi tu biashara kufanya. And that's why wakati mwingine unaenda unakuta hawa watu ya biashara wanafanya biashara, unanunua kitu alafu unaanza kumsukuma, hey, mimi uniuzie tu 200, na yeye anakuambia iwezi teremuka chini ya 250 ama 300. Unamsukuma, utafikiria ni mbaya, hata na yeye anaangalia nikiuza hivi haitakuwa na faida. Bible inasema huona kama bidhaa vyake vina faida. Lazima ajue ina faida. Na kuna wamama wa namna hiyo, hawafanyi kazi ya kupoteza. Anajua ana familia, anajua anategemewa, anajua alikuja kwa biashara, hakuja mchezo. So hiyo ndio jambo ambalo neno la Mungu linaelezea sifa za huyu mwanamke ambaye taa yake haizimiki. 19 inasema, kumbuka ni Methali 31, sasa niko aya ya 19 inayosema hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Hey, hata kazi ya kushona na mikono, wengine wanashona. In other words, kuna mikono yake haiko tu imekaa, kuna kazi inafanya na mikono yake. Hiyo ndio kitu ambacho neno la Bwana linachoelezea mahali pale. Je, wewe mama uko katika kundi hili la wamama ambao baada ya kuandikwa kazi they are very aggressive kwa ile kazi wanayofanya, they are faithful to their boss, they are faithful to the government ambayo imewaemploy, they are faithful to the organization ambayo imewaandika. Labda unafanyia kampuni fulani, hata kampuni inaona kukupoteza itapata hasara sana. Kwa mfano uambie I want to resign, unakuta wengine hata kampuni ama mahali yako anasema wacha tukuongezee pesa uendelea kaa nasi. Hiyo inakuambia wewe ni wa maana, inakuambia unaongeza value mahali pale. Je, mahali unapofanya kazi, je wewe unaongeza value? Ama wewe hata ukitoka mahali unafanya hapana shida? So maandiko yanaelezea vizuri ya kwamba jinsi inatakana tuwe in order to provide for your family, in order to provide for yourself. Na aya ya 20 inasema huwakunjulia masikini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Angalia, ni mwanamke ambaye si mikono gamu, si mikono birika, ni mikono ambayo imenyoshwa, hunyosha mikono yake. Maandiko yanasema huyu mwanamke, maana Bwana amembariki, kwa mikono yake anapata kipato, kwa biashara yake, kwa kazi ambayo ameandikwa, kwa shughuli yake ya ukulima, ana kitu mikononi. Hivyo masikini anawakunjulia mikono, in other words, anawapea. Mtu anaposema saidia, saidia, nililala njaa, ningetaka nisaidie shilingi 20 nikanunue kakitu, hata kuwa gamu, maana yeye ni mbarikiwa. Mkono wa Bwana umekuwa pande wake, atawapatia, atawapea, ana kitu cha kupeana. Huwakunjulia maskini. Kama ni kwa kanisa, kanisa lina project linafanya, Anaweza kutoa to support the project ya kanisa. Ana sadaka ya kumtolea Mungu. Ana ya kuwapea maskini. Ana ya kupeana kwa sababu ya projects za mambo ya Mungu ambazo ziko. Na si ya Mungu tu, anaweza kuprovide hata wahitaji. Maandiko yanasema, naam, huwanyoshea wahitaji mikono. These are needy. The needy people, the needy children. Yeye hawakashifu, lakini anapokuona wahitaji ndio hawa, ana uwezo wa kuwasaidia. Ana uwezo wa kuwasaidia kwa sababu ana neema ya Mungu. Familia zetu zikiwa hivi, community zetu zikiwa hivi, tutakuwa tumebarikiwa kwa sababu tuna wanawake waliobarikiwa na Bwana ambao wahitaji wana provide for them vile anavyoweza. Wale maskini ambao ni maskini wa mwisho anaweza pia kuwabariki. Hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji unayetutazama katika runinga hii, wewe mama unapaswa kuwa hivyo, unakuwa mama wa baraka katika community, katika jamii. Lakini ikiwa wewe ni mama waamke asubuhi uanze kutafuta fitina kwa manyumba ya watu, hey, ilikuwaje? Nani alitembea hapa? Mzee wako anazungumzanga na nani? Mimi naonanga mzee wako namna. What for? Inakusaidia nini mzee wa huyo kama wewe hutaki kubomoa hiyo nyumba? Achana na nyumba za watu, mind your business. Nenda fanya kazi yako kwa mikono. Nenda fanya shughuli zako, nenda ofisi yako, nenda katika taaluma ambayo unaifanya. Ubarikiwe katika taaluma yako. Don't mind about other people's family or affairs. Shughulikia yako. Wengine yako imekushinda, lakini ya wengine unataka kujua sana vile wanavyokaa, vile walivyo. Hapana, hapana. Hawa utakuja kuwa mhitaji. Utakuja kuwa mhitaji na matatizo mengi yatakuangalia, yatakumulika. Na maandiko yanasema huyu mwanamke 21 hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, na maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Ni nini hapa kinaelezwa na neno la Mungu? Huyu mwanamke sifa gani hizi anapewa? Ati anaweza kuprovide hata familia yake mavazi. Kwa hivyo we mama, kama ulikuwa unafikiria tu ni kazi ya mwanaume, no wonder Bible inasema mwanamke ni msaidizi. Hivyo angalia, ameenda extra mile. Wakati wa baridi familia yake haina matatizo, alikuwa amejiandaa, ana nguo za baridi, anaambia watoto vaeni nguo za baridi, wachana na hiyo. Kuna nguo za joto, kuna nguo za baridi. Wakati wa joto kuna nguo wanavaa za joto, wakati wa baridi ndio kuna nguo za baridi. Hakuna mambo ya nimonia kila mahali, kila mahali, maana ni mama anayejali familia. Hapa tunaonyeshwa sifa za mwanamke ambaye anajua familia ni nini, familia yake anaitunza, si wa kulalamika kila wakati, mzee hafanyingi. That's why tunasema hata na wewe uwe na kakitu unafanya. Kama mzee haleti, utafanya kakitu, na unapofanya hayo kakitu kanaamusha mzee. Kama mzee wako ni mtu ambaye si wa kuona mbali kwa wale wako na waume, lakini wale hamuna waume, hata watu wanashangaa, sema ai, huyo mwanamke kweli yeye ni baba na yeye ndiye mama. Yote hiyo ofisi yamezikalia vizuri na mambo yanaendelea vizuri, familia yake ina grow, haihofii baridi wakati wowote. Kama ni urembo, mavazi ya urembo ya namna zote, aya 22 hiyo wako nazo, hawachekwi, hawaonyeshi, hawatangazi shida, wanaonyesha mibaraka na kubarikiwa. Hivyo msikilizaji wangu, wewe unayetutazama, hizi ni sifa za wamama wetu, wake zetu. Wewe mke, uko na watoto, hizi ni sifa zako ambazo neno la Mungu zinasema. Je, familia yako ikoje? Je, wewe ni mmoja wa wabarikiwa? Ama wewe ni ombaomba kila siku, udaku hapa na pale kwa nyumba za watu? Wengine wamekosana sababu yako.
Si utakie nyumba nyingine pia kufanikiwa? So mpendwa, aya 23 inasema mume wake hujulikana mlangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Wewe mwanamke ambaye una mume, mume wako akoje? Mwanamke huyu anaambiwa kwamba mume wake anaonekana kutoka mbali, very unique. Mzee hakaendi na nguo yenye haijapigwa pasi ama haijafuliwa. We mke unayejali, unamwambia hata mume wako jinsi atakavyokuwa, anamwambia hiyo nguo usiende naye, anajulikana. We ni mwanamke ambaye unajali familia yako, unajali nyumba yako. 24 anasema hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyibiashara mishipi. Huyu ni mwanamke, kama ni biashara anayo mikononi mwake. 26 inasema 25 inasema nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Mpendwa, wewe mama unayefuatilia kipindi hiki, sifa hizi za mwanamke mwema ni za ajabu, ya kwamba huyu mwanamke anaucheka wakati ujao. Do you know kuna wanawake ambao njaa inafika na chakula kinaisha kwa nyumba, ndiye anashangaa, na mahindi, kumbe mahindi yangu iliisha. Huyu ni mwanamke ambaye hana mipango na ambaye hajali familia na hana mipangilio. Lakini sifa za huyu mwanamke, maandiko yanasema ya kwamba anaucheka wakati ujao. Amejipanga. Wakati chakula kinauzwa bei rahisi, yeye na kama chakula kitakuja kupotea kama vile mahindi hupotea, amejiwekea ya kutosha kukula mpaka ile ingine ikuje. Ana mipangilio ameweka. Ni mwanamke ambaye ana jonzi, ana maono ya wakati ujao. Na maandiko yanasema anaucheka wakati ujao. Wakati ujao ama wakati ama majira hayampati ghafla, amejiandaa kwayo. Kwa hivyo ikikuja alikuwa amejiandaa. Maandiko yanaelezea jinsi huyu mwanamke alivyo, anayeucheka wakati ujao. Hahofii chochote, amejitayarisha in anything. Suppose calamity is strike kwa familia yake, jambo litokee, huyu si wa kusema nitaanzia wapi. Hii vitu amekuwa akifanya yeye mwenyewe, hata wakati mzee amekuweko. Kwa mfano afanyiwe divorce, na isikuwe hivyo kwako. Yeye hana shida, maisha yataendelea. Hiyo ndio maandiko inasema anaucheka wakati ujao. Suppose kutokee kitu kimetokea, mzee amefutwa kazi, huyu mama hana shida ati stress, depression imemshika, maisha yanaendelea. Hiyo inamaanisha nini? Anaucheka wakati ujao. Huo wakati ukija ukifikia yeye, alikuwa ameweka budget ya hiyo na mambo yanaendelea. Itokee jambo ambao hutokea na isikue hivyo, mzee amefariki ghafla, jambo limetokea, amefariki. Je, utakufa? Utashikwa na depression? Hapana. Mwanamke mwenye sifa hizi hana depression yoyote, ndiye ataomboleza mumewe amefariki, atalia, ataomboleza kama kawaida, maana yeye you are human being, hiyo ni kawaida. Lakini baada ya hiyo, baada ya maombolezo hizo, anasahau, anajifunga mshipi na anasema twende mbele. Ile kazi yake kidogo hiyo alikuwa anafanya inaendelea kunawiri tena, inaendelea. Maandiko yanasema yeye hucheka wakati ujao. Je, wewe ni wa kucheka wakati ujao, ama wewe ni yule wakati huo ukifika unaanza kushikwa na depression? Mungu hajapanga namna hiyo. Mpendwa mtazamaji wetu wa Magharibi TV, katika kipindi hiki cha Kaya na Familia, na kuombea Mungu aweze kuwa pamoja nawe, akubariki, akupe hekima na maarifa, ufanikiwe. Kama una mzee, mzee wako abarikiwe. Kama una watoto, watoto wako wabarikiwe. Kama hauna mume, ubarikiwe wewe, upewe nguvu maradufu ya kuweza kuprovide for your family and for your needs. Usiwe muombaji. Mungu ni mwaminifu Na Mungu atakuwa pamoja nawe. Asubuhi hii ya leo Bwana akutembelee, Bwana akubariki, neema ya Bwana iwe nawe, na ni katika jina la Yesu. Bwana akubariki. Hebu na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, na kushukuru kwa kutupa nafasi hii ya kujifunza katika TV hii ya Magharibi, kipindi hiki cha Kaya na Familia. Naomba ubariki huyo mwanamke katika juhudi zake za biashara, za ukulima, za ofisi, za mahali ameajiriwa, umpe kibali. Ebu aweze kusimamisha familia yake na umpe neema ya kucheka wakati ujao. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mimi nimekuwa wako Pastor Samuel Mbugua. Ukiwa na swali unaweza kuniuliza, ukitaka ushauri ninapatikana, na namba yangu ya simu ndiyo hii 07 24 54 22 75. Hiyo ndiyo namba yangu ya simu, unaweza kunipata kwa hiyo. Tutashauriana na wale ambao mmenipigia simu, nafikiri tumeshauriana na nyinyi, na wengine mumetoa ushuhuda mkiniambia mumeuona mkono wa Bwana, na hebu Bwana huyu aendelee kukubariki. Pia utufuatilie katika Sasa Radio Jumamosi pia asubuhi tunaanza saa 11 mpaka saa 2, lakini mimi kwa redio ya sasa ninaanza kipindi changu kuanzia saa 1 mpaka saa 2, lakini kuna wenzangu ambao wanaanza saa 11, wanakifika saa 1 hapo na 15 wana handover kwangu, na mimi pia ninaleta kipindi hiki cha Kaya na Familia na ninamaliza saa 2 kamili. Mungu akubariki. Endelea kufuata Magharibi TV na ufuate Sasa Radio. Mungu akubariki. Na pia mafundisho haya yote tunayofundisha unaweza kuyapata katika YouTube yetu. Tunakuomba usubscribe na ulike na uweke any comment pale ambapo ni Bungoma Central SDA. Hapo utatupata. Kindly enda pale, fuatilia hapo mafundisho yetu yote yale tumefundisha yanapatikana pale, na ninakusihi subscribe, like, make a comment there. Tufuate pale, utatupata, tutakusaidia, tutasaidiana, zote ni kusaidiana, na Mungu akubariki. Asante sana.
Nenguva yekuponeswa, taura nashe, una Jesu munozokudzwa ngeizwi rake anoza haza moyo tsvaka kuna zvikomborero iwa nenguva yekuponeswa, iwanyi nenguva na Jesu ega nekunangisa tenzi uno mufanana naye vese vachaona Jesu kunewe. Tora nguva, tora nguva shomanene
Tunataka kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii tuweze kuja mbele zake Sabato asubuhi. Kwa hivyo watazamaji wetu mahali popote mko, tunataka kualika kwa njia ya spesheli tuungane pamoja kwa ajili ya fundisho la leo. Hivyo karibuni. Mbele yangu nina walimu wale ambao watachambua neno hili. Mwalimu wa Siaya, usalimie.
Wapendwa mahali popote mlipo, ninawasalimu hamjambo.
Nami nachukua nafasi hii kuwakaribisha tuweze kuwa pamoja katika mafundisho ya kuchambua Biblia.
Asante, asante Mwalimu Kataka, salimu watazamaji.
Karibuni.
Wapenzi katika Kristo, na wasalimu hamjambo. Karibuni asubuhi hii tuweze kusikia Mungu wetu ametuandalia nini.
Tutangulie pia kwa maombi.
Na tuombe. Baba, asante, tunakushukuru. Ni kwa neema tumeamka, tumeona siku hii tena. Jina lako litukuzwe. Zaidi ya yote, pendo lako kuu Baba linafanya unatukubali tukae miguuni pako uweze kutufundisha. Tunaomba ya kwamba asubuhi hii neno ambalo umetuandalia kila mmoja aweze kulipokea, na hakika tuishi kwalo tukingoja Yesu arudi atupeleke nyumbani. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Tunaangalia kwamba wiki iliyopita tuliweza kuona anasikia na kuokoa, na tukaweza kuona kwamba walilia naye Bwana akasikia akawaponya na taabu zao zote. Kwa hivyo tukaona kwamba ikiwa mambo haya, ikiwa tutakuwa na shida, ikiwa tutakuwa na mahitaji yoyote, tunaona kwamba Mungu atasikia kilio chetu na ataweza kutujibu sawasawa na mapenzi yake. Tuliweza kuona mambo machache ambao Mungu aliweza kutufanyia. Jambo la kwanza tunaona kwamba Mungu anasikia na kujibu maombi. Anaposema kwamba Bwana ambaye anasikia na kuokoa, yeye tunapomwendea yeye Mungu anasikia na kujibu maombi. Namba 2, yeye utushughulikia. Huyu Mungu anatushughulikia. Hayo ndio mambo tulikuwa tunaona, na Mungu ni ngao. Hiyo ni mambo ambayo tulikuwa tunaona wiki iliyopita, na yeye Mungu ni mtetezi, na Mungu huyu ni mkombozi wetu, na anatukomboa akiwa katika kiti cha enzi. Na leo tunataka kuona neno kuu inasema kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya kigeni. Kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya kigeni. Hilo ndio mada yetu ya leo, na tunaipata katika kitabu cha Zaburi 137 mstari wa 4. Walimu, sijui nani yako huko.
Inasema hivi: tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Ni swali ambalo mtunga Zaburi anauliza, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Sasa walimu, nchi hii ya ugeni ni nchi gani ambao tunahitaji tuweze kuimba wimbo huu ambao Bwana anataka tuweze kuimba? Nchi hii ni Amerika ama ni Urusi ama ni wapi walimu? Mwalimu wa Siaya.
Asante mwalimu kunipa nafasi niweze kuchangia hilo fungu kuu, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Tunaona ya kwamba mtazamaji mpendwa, tukiangalia dunia tunamoishi mmejaa dhambi, mmejaa tuko, yani maovu yamezidi kutendeka na watu wanazidi kuishi katika mateso. Vifo viko kila mahali. Na mambo kama haya tukiangalia, tukiulinganisha na ule ulimwengu ama dunia ambao Mungu aliweza kuumba na kampa Adamu kuitawala, ni tofauti kabisa. Sasa haya mambo ambayo yametusibu, yametufikia, yanaufanya nchi hii ama dunia hii kuwa kama mahali pa geni. Na ndio sababu mtunzi Zaburi anauliza swali, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Sasa hapa anauliza tutatembeaje katika hali ya utakatifu? Tutatembeaje katika yani ile hali ya utulivu, kuwa karibu na Mungu, ile hali haya mambo ambayo yanatukumba katika dunia Kita kabisa, hayatufanyi tuweze kusonga mbele. Yaani kila tunapojaribu kutoka katika dunia tunajipata tuko tu humo humo. Sasa tutatembeaje katika imani ili tuweze kufikia Mungu wetu? Sasa tunaona ya kwamba mambo haya yametusibu hata hatuwezi kusonga karibu na Mungu. Kila mara tunapojaribu kusonga, haya yanaturudisha nyuma.
Kwa hivyo mwalimu, kile ambao unatuelekeza ni kwamba sio nchi ingine ambao tunaenda, ulimwengu ile ambao tutaimba katika hii wimbo katika ugeni, ni kwamba ni katika ulimwengu huu wetu ambao tuko, ambao matatizo yameingia kama dhambi, uovu, mateso na hata kifo kimeingia.
Hapana.
Kwa hivyo fanya ulimwengu yani iendelee kuwa ya uovu, uovu, uovu mpaka imeleta watu wa Mungu waweze kuingia ndani. Na swali hili liweza kuulizwa. Neno moja tu mwalimu, kataka neno moja alafu tuingie katika
Mwalimu, asante.
yes,
Kama umetamka ya kwamba nchi ambayo ni ya kigeni ambayo tunaishi ni ya sasa yenye wewe na mimi tunafanya nini?
tunakaa.
Tunaishi pamoja na msikilizaji wangu.
Yes.
Tunaelewa vizuri ya kwamba kuna nchi mpya ambaye Mungu ametuandalia. Kristo alienda kutengeneza makao na ametengeneza kila mtu kao lake.
Makao.
Ukiangalia katika Ufunuo 21 fungu la 4, katika hiyo nchi mpya tunaambiwa kutakuwa hakuna kilio, hakuna machozi, hakuna vifo, hakuna maombolezo.
Hakuna maombolezo.
Hiyo ndio sasa nyumbani ambayo tutaishi.
Yes.
Right now tunaishi katika nchi ambayo ni ya kigeni.
Ya kigeni.
Lakini furaha ni kwamba Mungu anatuhakikishia ya kwamba ndani ya hayo majaribu na mateso yote na vilio, yeye yuko pamoja nasi. Sasa hata tukiwa katika nchi ya kigeni tunahimizwa ya kwamba tuweze kuambatana na Mungu wetu, kwa sababu anatuambia mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Asante mwalimu, tutakutana na maswali mengi mbele. Utapata kwamba Mungu maswali yanaulizwa mengi ya kwamba mbona tulisoma mahali hata sisi wenyewe tunajiuliza
Tunauliza ni kwa nini Mungu aliruhusu dhambi? Kuna maswali kama hiyo kuendelea.
yes, yeah, kwa nini anaruhusu watu kuteseka halafu
Ni kwa nini anaruhusu wenye haki kuteseka? Na ni kwa nini anaruhusu wasio haki kufanikiwa?
kufanikiwa? Hiyo tutajibu
There are questions ambazo tunajiuliza na wengi wanauliza na majibu yako.
tutajibu swala ama swala hayo mbele. Siku ya za uovu mwalimu, nini wasiaya, siku za uovu ni gani hizi?
Siku za uovu tunaona tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 aya 8 na 9, tunapata ya kwamba uovu ulizidi hata ukapata nafasi katika hekalu la Bwana. Na hata hivi saizi ukiangalia vizuri utapata kwamba makanisa ambao watu wanaenda uovu, watu wanaenda kanisani na hata uovu pia imepata nafasi, imeingia ndani ya kanisa. Lakini tunamshukuru Bwana kwamba aliweza kuteua nyumba ya Yakobo wawe taifa teule. Kwa hivyo Bwana alitaka nyumba ya Israeli iweze kumtumikia. Na hata hivi sasa tunapata ya kwamba ni nyakati za uovu. Na licha ya kuwa ni nyakati za uovu, bado ule ule uteuzi ambao Mungu aliweza kufanya angali anaufanya hata hivi sasa. Na anataka watu wazidi kumtumikia. Ingawa ni nyakati za uovu ndio, lakini ana watu ambao amewachagua wazidi kumtumikia ingawa ni nyakati za uovu. Na kwa wale ambao wamekiri sana katika uovu, ama wale ambao wamepewa shauri katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6:17 hadi 18, ambayo inasema hivi, ukiniruhusu nitaisoma.
Isome mwalimu.
Inasema hivi, Mwalimu Kataka, sijui kama umewasili hapo. Nimepata. Inasema hivi: kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, Nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Unaona, Mungu anasema hata ingawa shetani ameleta uovu, zimekuwa nyingi na mateso yamekuwa, Bwana anatuhimiza ya kwamba tuweze kutoka kati ya hao, na yeye mwenyewe anaahidi ya kwamba yeye atakuwa baba kwetu sisi, tutakuwa wanawake wa kiume na wa kiume, wa kike na wa kiume.
Asante. Asante. Kwa hivyo kila ambao umetuelekeza mwalimu ni kwamba Mungu alikuwa sana na hasira na wana wa Israeli.
Naam.
Lakini tunaona kwamba wana wa Israeli waliweza kuomba Mungu huyu, na ambao sasa ni Waisraeli wa sasa ni sisi ambao tunahitaji tuombe ya kwamba yale makosa ambayo wazazi wetu waliweza kufanya yasiwekwe juu yetu, yasiweze kusabuliwa juu yetu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na kitu kile ambao tunahitaji tujue kwamba hii dhambi ambayo imetufarakana na Mungu ama imetufanya tuweze kukaa mbali na Mungu inahitaji na kurudi nyuma, inahitaji tuweze kukaribia huyu Mungu ili yeye tuweze kumwendea vile Waisraeli walimwendea, ili aweze kutuokoa kutoka katika uovu huu ama siku hizi za uovu.
Ndio.
Mwalimu Kataka, tunapoendelea tunahitaji ya kwamba kwenye mlango wa mauti.
Kwenye mlango wa mauti tunaona ya kwamba watu wa Mungu, watoto wa Mungu au wa Kristo pia hupitia mateso na majaribu na magonjwa na nini.
Yes. Yes.
Ukipata mtunga Saburi huyu ambaye aliandika Saburi 41 na 88.
Yeah.
41 nafikiri iliandikwa na Daudi, alafu 88 na watoto wa Kora.
Kora.
So hapo utaona wameiweka ya kwamba anapoiweka inaonyesha ya kwamba hata watu wa Mungu wanagonjeka. Ukiangalia Saburi 41 fungu la 3 na la 4, ameandika ya kwamba Bwana anamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake amemtandikia.
Yeah.
Na akasema ya kwamba nami nalisema Bwana unifadhili, uniponye na uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Sasa unaona the time mtu anakuwa katika hali hii, anaanza kujichunguza. Ni wakati ambao sasa unaanza kujichunguza uhusiano wako na Mungu wako, kama kuna mahali popote umekosea, ili unatubu na kuomba Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe tena anakutegemeza.
Kabisa.
Ukiangalia hiyo 88
Hapo mwalimu, kabla hujaenda 88, ni wakati gani huu ambao unaona unaweza kuenda kabisa kwa Mungu?
na ndio swali huwa napenda kuuliza hata wenzangu. The time unaanza kusema, hata upike simu niseme, oh Mama Kataka niombee. Is it the time niko kwa raha kabisa, kuna neno limeenda vibaya, au ni wakati ninaona maneno yameenda vibaya? Wakati gani mtu anahitaji maombi sana, walimu? To be open, sema tu elder wa Siaya. Ni wakati gani utaitisha mwenzako useme niombee? Ni kama kumeharibika.
Ni wakati ambao umekwama.
So the time umekwama.
Yes. Sasa unataka usaidizi kwa watu wengine.
So the time mtu wa Mungu anapopatikana, unapopatikana katika hali hiyo, ndio unatakikana ufanye nini? Uweze 88 ukiangalia 6 inasema, mtunga shairi huyu akasema, mimi umenilaza katika shimo la chini, katika mahali penye giza vilindini.
Uombe.
Ghadhabu yako imenilemea, umenitesa kwa mawimbi yako yote. Nana akasema, wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao. Nimefungwa wala siwezi kutoka.
Unaona?
Huyu mtunga shauri Saburi aka anamuaddress nani?
Saburi. Mungu
Mungu. That showing openly Mungu anaweza ruhusu wewe upitie katika mateso.
mateso
Na to have a very living example ya Ayubu katika Biblia.
ya Ayubu. Yes.
Ayubu hata Mungu mwenyewe akasema ni mtu wangu ambaye hana lawama, hakuna uovu ndani yake, ni mtu mkamilifu.
Yes.
Na naambia shetani ya kwamba umjaribu, enda umjaribu.
Umjaribu. Alimruhusu.
Kumbe wapenzi, sometimes Mateso tunayoyapitia Mungu anaruhusu ili imani yetu ijaribiwe kuona ya kwamba tunasimamaje. Because unapata ni Mungu mwenyewe tena ndiye anao uwezo wa kututoa katika hayo majaribu. Kwa sababu hakuna mwingine mwenye atatutoa. So kwa hivyo hata katika majaribu, lakini tukumbuke upendo wa Mungu, tukumbuke fadhili za Mungu, rehema za Mungu, tukumbuke uaminifu wa Mungu, haki ya Mungu, na hata tukumbuke neema ya Mungu tuliyopewa kupitia kwa Kristo nani?
Yesu.
Yesu. Kumbuka mateso nayo ya Kristo aliyeteseka na mateso hayo yote kwa ajili ya kukuokoa wewe na mimi. So uone hata wewe katika hayo mateso. Na Kristo anapoteseka, anateseka na amemtegemea Baba yake hadi mwisho, hata katika msalaba. Yeye bado anasema wacha mapenzi yako Baba ifanye nini?
Ifanyike.
Itendeke.
Asante.
Kutupatia mfano mzuri ya kwamba katika hayo mateso tuendelee kuambatana na nani?
Na Mungu.
Mungu, kwa sababu yeye ndiyo mwokozi wetu.
Asante. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote yule ambao tunaweza kumtegemea isipokuwa Mungu, ambaye yeye ndio wokovu wetu.
Ni Mungu peke yake. Amen.
Na tunaona kwamba lazima tuvumilie.
Hata katika mlango wa mauti, but remain umeambatana na nani?
Uvumilivu
Na Mungu wako, kwa sababu yeye ndiyo uzima.
Na Mungu Asante. Kwa hivyo tunapoendelea, watazamaji wetu, Mungu yuko wapi, mwalimu wa Siaya?
Hili tena ni swali ambalo hufika wakati mwingine utajipata ya kwamba wewe unayemtegemea Mungu ukijaribu kumuomba unakuta ya kwamba majibu hayaji papo hapo.
Hayaji.
Sasa unashtukia, unajiuliza, na huyu Mungu yuko kweli? Yuko wapi wakati ambapo nateseka, wakati ambapo napitia magonjwa mazito kama haya? Bila shaka utaweza kuuliza kweli Mungu yuko wapi?
Wapi?
Sasa tunamwona mtunza Zaburi naye alijipata katika hali hiyo, na ndiposa tukisoma katika kitabu chake cha Zaburi 102 aya 6 na 7, anajifananisha kama ndege bundi wa mahameni, yaani ndege yule ambaye anajaribu kutafuta mahali ambapo pana usalama, pana uzuri, akikosa anahama. Hiyo ndio hali yetu. Utajaribu, utapata ya kwamba unajaribu wewe pia kutafuta mahali ambapo kuna utulivu, mahali ambapo kuna usalama, lakini unahama. Anasema hivi, nimekuwa kama mwari nyuni wa jangwani na kufanana na bundi wa mahameni, na kesha tena nimekuwa kama shomari aliye peke yake juu ya nyumba. Ametaja neno jangwa, na jangwa ni mahali ambapo yani ni nchi kavu kabisa. Sasa anaonyesha ule utengano wa mbali kabisa, yani anaona ni kama ni Mungu amekuwa mbali kabisa. Lakini tukumbuke ya kwamba kuna mfano ambao Yesu aliweza kutupatia katika kitabu chake cha Mathayo, kama si Mathayo ni Yohana,
Ni Luka 18.
Luka 18, asante. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa akimwendea hakimu aweze kumpatia haki yake. Sasa alikuwa akienda kwake kila siku. Ilifika wakati ambapo hakimu alisema, po, wacha nikutendee haki mama, umekuja kwangu mara nyingi. Hivyo ndivyo naye Mungu wetu alivyo. Kwa hivyo tuzidi kumwendea, hali iwe si hali, tuweze kumwendea naye ataweza kututatulia hayo matatizo ambayo yanatusumbua katika maisha yetu.
Swali rahisi mwalimu.
Naam.
Mungu ako wapi?
Mungu yuko kila mahali
Na yuko nasi.
Na yuko pamoja nasi.
He's everywhere.
Yuko kila mahali.
Yeah.
Na ningependa nimalizie na kitabu cha Yakobo 4:7 na 8. Mtazamaji, inatuambia hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unaona, unapofika wakati ambapo unauliza Mungu yuko hapo, ndipo naye shetani anapata nafasi, atakwambia si unaona hata Mungu ambaye unamuomba kila wakati hayuko.
Hayuko.
Sasa unafanya nini? Unaendelea kudidimia kudidimia mpaka unapoteza matumaini.
Kwa hivyo kitu ile tunaona hapa walimu ni kwamba maombi ni kitu ya kwanza ambaye inahitajika tuweze kuomba.
Naam.
Hata huyu mtunga Zaburi alikuwa anaona kwamba yeye anaona kama Mungu amemwacha kabisa, na hata akitoa achamsikiza, anaona kama Mungu hamusikii, yuko mbali na yeye, Na inafikanga wakati hata sisi walimu unaona kwamba unapoomba Na unaona maombi yako haijibiwi, mambo haikuendei vizuri, unaona kwamba ndio unaanza kusema sasa huyu Mungu amefanya nini?
Yuko mbali amelala usingizi.
Ameniwacha.
Ameniacha.
Mungu hawachi mtu, wewe tu ndio unatoroka Mungu, kwa sababu Mungu is everywhere.
Wewe ndio.
Amen.
Yeye ni mtu ambao ako kila mahali. Unapomuita anahitaji ya kwamba sasa tunapoungama dhambi zetu na tunapowacha uovu, yeye anatusaidia kwa sababu ako mahali patakatifu hapo juu. Yesu iko hapo katika mkono wake wa kulia, anafanya nini? Anatuombea. Kitu ile ambayo tunahitaji ni kuungama, tuwe na imani katika na kuungama na kuwa na imani ni kwamba unazungumza na Mungu kupitia kwa maombi.
Amen.
Tunapoendelea, Mwalimu Kataka, tunahitaji tuone, je, ahadi yake imeshindwa milele? Ukiona Mungu huyu ahadi yake si ni kwamba jinsi hii katika Mathayo Yohana 3:16, ahadi yake imeshindwa kweli? Wewe ukiona Mwalimu Kataka.
Ahadi ya Mungu haitawahi shindwa. Haitawahi shindwa milele. Tunapoangalia hapa, hakuna mwingine yeyote anaweza kutufariji na kututuliza isipokuwa ni nani? Ni Mungu. Hata huyu mtunga Zaburi, ukiangalia katika Zaburi 77 ukisoma fungu la kwanza na la pili,
Huyu anaitwa Asab.
ameanza na kumulilia Bwana, yani kuonyesha ni yeye peke yake, ni Mungu peke yake anaweza kumfariji. Anasema, nimpazie Mungu sauti yangu, naam nimpasie Mungu naye atanisikia. Siku ya tabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku, haukulegea. Nafsi yangu ilikataa kufarijika. Yaani nafsi yake ilikataa kufarijika na mtu kitu kingine chochote.
Usiku yote.
There is nothing else ambaye itakufariji, hakuna kitu kingine ambacho kitakutuliza, hakuna yeyote ambaye atakutoa katika hali ambayo ulimo isipokuwa ni nani? Ni Mungu. Huyu mtunga Zaburi ametuonyesha ya kwamba anapokumbuka ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu gani? Kiangalia katika hiyo 77 fungu la 7, ukiteremka utaona amesema ya kwamba je, Bwana atatutupa milele na milele, hata tenda fadhili tena kabisa.
Yes.
Yaani hata tenda fadhili tena, kuonyesha kuna wakati alitenda, isn't it? Rehema zake zimekoma hata milele, ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Yaani kuonyesha kuna vizazi ambavyo ahadi ilifanya nini? Ilikuwa. Sasa nauliza, ahadi hii imeisha?
Yaani Mungu amepatilika.
Mungu amesahau fadhili zake, amezuia kwa hasira rehema zake. Unaona vile anauliza.
Yeah.
Nikasema ndio ufadhili wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Whereby ukiangalia nayo from 11 ukiteremka mpaka 18 utapata huyu mtunga Zaburi sasa anaeleza vizuri ya kwamba atamngoja, nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu yako ya kale, pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Sasa unaona Mungu yule aliyewakomboa baba zetu, Mungu wa Abrahamu, Yakobo na Isaka, ahadi ambaye alitoa katika Abrahamu akasema, vizazi vyako vyote vitabarikiwa, nitawabariki vizazi vyote kupitia kwako.
Yakobo na Isaka.
Ni yule yule Mungu ambaye tunaabudu saa hii na ahadi yake bado iko. Mungu ambaye alisema ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu, mpaka akamtoa mwana wake pekee, ili kila yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini?
Potee wa milele.
Wa milele. Hiyo ni Yohana 3:16, isn't it? Ni Mungu huyu huyu ambaye tunafanya nini?
Yeah. No.
Tunaabudu na tuelewe ya kwamba ahadi yake bado iko. So kwa hivyo ukiona kwamba hakuna mfariji, utakosa usingizi.
Okay.
Kuna watu ambao in fact katika Biblia walikuwa wanakosa nini mfariji, wanafadhaika kabisa, lakini ufariji unatoka kwa nani?
Walikuwa na ndoto.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa haraka ukiangalia mtu kama Farao, ukiangalia katika Mwanzo 4:1 mpaka 8 hapo, alikuwa na ndoto Ikamfadhaisha.
Kama nani? Farao. Kwa Kanane. Yes.
Akaleta wakanga wote, hakuna.
Hakuna Yusufu ndiye alikuja.
Lakini Yusufu ambaye alikuja na kweli Yusufu akasema hii huwezi fanya mwenyewe, bali mnipe siku mbili niombe nani?
Ndiye
Mungu alete jawabu.
Mungu.
Jawabu lilikuja likasaidia huyu mtu akafarijika.
Yes.
Esther wakati wanapokuwa Mordekai anaenda kuuawa na Wayahudi wote, aliingia, alifunga kwa siku ngapi?
2, 3.
3.
Tatu.
Akaambia Wayahudi pia wafunge kwa siku 3.
Tatu.
Akaingia kwa mfalme. Ukiangalia Esther 6 kuanzia 1, Esther kuingia tu kwa mfalme, mfalme alikosa amani. Mfalme alifadhaika, mfalme alihangaika mpaka vile alipata ufariji kutoka kwa nani? Kwa Mungu, kutenda vile Mungu alikusudia.
Yeah.
Ukiangalia Danieli, Danieli akaota ndoto.
Mwene Nebukadneza aliota ndoto, alafu Danieli akakutafsiri.
Nani Nebukadneza akaota ndoto. Danieli akakuja kufanya nini? Yeye pia Nebukadneza ndoto ilimfadhaisha mpaka Danieli akakuja kufanya nini? So wapendwa, ahadi za Mungu unapoziwaza mpaka utahangaika. Uweze kutafuta Mungu huyu na uone ya kwamba ahadi zake zinadumu milele. Na tushikilie tuone ya kwamba wapendwa, ahadi za Mungu ziko, haziwezi kwisha mpaka tutaurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Tuweze kumwamini Mungu.
Kwa hivyo unaona mambo mwalimu umetupeleka ni kwamba mambo haya yalipata watu wa Mungu. Kama Ayubu, mambo haya yalimpata, alivumilia vile wengine wamevumilia na akamuepusha. Na tunaona kwamba baada ya mateso Mungu aliweza kumpa utajiri tena, alimrejeshea kwa haki.
Kabisa.
Kwa hivyo tunahitaji tuweze kumsifu Mungu huyu ambaye ni muumba mbingu na nchi, ambaye anatoa kila kitu. Ikiwa tutamwendea yeye, anaweza kufanya miujiza ile alifanya kwa Waisraeli alipowatoa katika nchi ya Misri.
Amen.
Tunapoendelea, mwalimu wa Siaya, wenye haki wasije wakajaribiwa.
Wenye haki wasije wakajaribiwa. Hii ni kama
Hii ni swali, si ndio?
ni statement.
Ni statement.
Statement.
Yaani
Tulikuwa tumegusia pale awali kwamba mbona wale ambao njia zao sio, yani watu wabaya, unakuta njia zao zinastawi, lakini yule mtu ambaye anatenda mema, anatenda haki, unakuta njia zake haziendi sawa. Sasa kweli
Mwalimu, unaweza soma 37, Zaburi 37 fungu la kwanza na la 8.
37.
La kwanza na la 8. Mwalimu, kataka huko hapo. 37 1 na
37:1, neno la Mungu linasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili.
unasikia? Na verse 8.
8, ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Unaona? Mwalimu, endelea.
Kwa hivyo hapo tunaambiwa kwamba hata wale njia zao wale wabaya wanapofanikiwa, sisi tusikasirike. Yaani wewe ambaye unatenda mema, unatenda haki. Na unaona hiyo inaweza kuwa changamoto, walimu wenzangu. Unakuta kweli wewe ukikaa unaona pengine jirani wako njia zake sizo zile za haki, lakini ukiangalia mambo yake yanaenda tu yamenyoka kabisa,
Yaani anafanikiwa.
anafanikiwa. Sasa ukiangalia unasema, sasa huyu mimi niko na Mungu kila wakati, ninatoa pengine kama ni zaka ni kamilifu, lakini unakuta huyu jamaa hata hajui Mungu ni nani, lakini njia zake zinaenda sawa sawa. Na ndio sababu tunaambiwa katika Zaburi 125 kwamba fimbo ya udhalimu inatawala, yani wale wabaya, njia zao zinafanikiwa, lakini fimbo ya adili katika Zaburi 45:6 inaonekana kufanya nini? Samahani, kushindwa. Sasa kweli ninapoona kwamba wewe njia zako unafanikiwa na mimi njia zangu sifanikiwi, utaona nitakata tamaa haraka.
Yes.
Na hata katika kitabu cha Yeremia 12 anauliza, Yeremia nabii mwenyewe anauliza hivi.
Yes.
Tusome hapo samahani, Yeremia 12 aya yake ni ya kwanza inasema hivi: Wewe u mwenye haki, e Bwana, niteta njia ya wabaya inastawi. Asikiza, anasema hivi, wewe u mwenye haki, e Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe katika habari ya haki. Mbona njia ya wabaya inastawi? Mbona wote watendao hila wanakaa salama? Umewapanda na wametia mizizi, wanakuwa na wanazaa matunda. Katika vinywa vyao u karibu, bali katika mioyo yao u mbali. Unaona, hata hili swali lilimsumbua Nabii Yeremia, na hata wewe pia unaweza kaa pale kwako unaona mwenzako ambaye hashughuliki hata dakika moja na Mungu, njia zake zinaenda vizuri, na wewe unayeshughulika na Mungu kila wakati unakuta njia. Lakini wacha nikwambie kwamba vile mtunga Zaburi anatuambia kwamba tuzidi kumtegemea Mungu, hali iwe si hali, tujue ya kwamba wakati wa Mungu ni wakati ndio mzuri. Wakati wa Mungu ukifika ndio huwa wakati mzuri. Kwa hivyo unaweza kulalama mbele za Mungu, lakini wakati wa Mungu haujafanya nini? Haujafika.
Asante.
Mwalimu, wacha ni kuongezea hapa kwa hilo swali. Mtunga Zaburi amejibu hilo ya kusema mtu afanikiwaye. 37:7 anasema unapewa ushauri hapa, ukae kimya mbele za Bwana nawe umngojee kwa saburi, usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Yes. Yes.
Ukomesha hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi.
Yeah.
Sasa umeambiwa usimkasirikie yule afanikiwaye, hata kama ni kwa njia gani, wewe hiyo isikusumbue wewe. But mwisho wa yote unaambiwa ya kwamba watenda mabaya wataharibiwa.
Ndio
So wewe ubaki umeambatana na nani? Na Mungu hapa.
na Mungu. Ndio naona mwalimu hapa tunaambiwa kwamba Mungu, God is good. Ndio naona yeye ni Mungu ambaye ni ako mtu mzuri kwa kila mtu.
Tubaki tumemwamini yeye.
Tubaki tukimwamini, na mambo anasema kwamba mwishowe ataangalia uzuri wa kila mtu. Kama ulitenda mambo mbaya, Mungu atakuadhibu. Hata ndio tuliona kwamba utakaposoma hiyo Yeremia utaona majibu ile anamwambia ongoja, utaona mwishowe ni kile nitafanya. Kwa hivyo hebu soma mwalimu kataka soma hiyo Zaburi 73 mstari wa 27.
73,
27.
73, 27.
20 na 27.
Okay, 20 inasema, E Bwana, kama ndoto wakati wa kuamka uondokapo.
Huko hapo 73.
73:20.
Yes.
Ndio hiyo nasoma. E Bwana, kama ndoto wakati wa kuamka uondokapo, utaidharau sanamu yao.
Hiyo unaona hiyo watu gani? Wale ambao hawamwabudu Mungu kwa haki.
Wenye hawamwabudu.
27.
27 inasema, maana wajitengao nawe watapotea, umewaangamiza wote waliokuacha wewe.
Sasa mwishowe kama hatuendi sawasawa na Mungu tutaangamizwa. Ni kitu gani ambao tunahitaji sasa tuweze kufanya? Tumtegemee huyu Mungu, tuweze kumuimbia nyimbo zake, tutende mema,
Tutende mema, tujifurahishe kwa Bwana, tumkabidhi njia zetu zote.
tuweze kuomba. Yes, ndio tuweze kuona kwamba tumefanikiwa. Kwa hivyo ndio unaona kwamba Mungu tulikuwa tunauliza maswali mengi, mbona Mungu anaruhusu mambo haya? Why did God allow the innocent to suffer? Yaani kwa nini? Kwa sababu na Mungu amepeana chaguzi walimu. Mungu amepeana chaguzi. Kama angechagulia shetani amuangamize, angeitwa Mungu wa kuua
Wa hasira.
ama wa hasira ama Mungu wa kuua. Lakini Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwema, Mungu hako hapo, ametupa chaguzi tuweze kufanya chaguzi zile ambao zinamtukuza Mungu. Ikiwa tutaenda kando Na ile matakwa yake ama mpangilio wake. Ametupa amri 10 ambao zinatuongoza. Ikiwa tutaenda nje ya hizo, basi sisi bado tutapata shida. Lakini tukienda sawasawa na mapenzi yake, yeye ako pamoja nasi na atatusaidia. Na ndio naona kwamba wiki iliyopita alisema walimuomba akasikia na akafanya nini? Akawaokoa. Mungu atatuokoa ikiwa tutaenda sawasawa na mapenzi yake. Ikiwa ni mapenzi yake Mungu, tutakutana wiki ijayo saa na wakati kama wa leo. Mbarikiwe mpaka wakati huo. Mnapotazama runinga zenu, mtaona nambari ya simu, wasiliana nasi ukiwa na swali ama changizo lolote. Mwalimu wa Siaya, tufungia kwa maombi.
Baba utupendaye, tunakurudishia asante, umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Baba, hebu yale yote ambayo tumeweza kujifunza kwayo, hebu yaweze kuwa baraka kwetu na hata kwa watazamaji wote ambao tumekuwa pamoja nao. Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii ya kipekee, ikiwa ni Sabato yako takatifu. Tunaomba tena uweze kutuhifadhi hata wakati mwingine kama huu. Bwana, hata wanaoendesha kipindi hiki tunaweka mkononi mwako. Hebu uweze kuwa pamoja nao ukiwahifadhi katika maisha yao ya kiafya na hata ya kiroho. Baba, hebu haya mafunzo ambayo tumejifunza yawe ni kama mbegu ambayo ilianguka katika udongo wenye rutuba. Mahali ambapo udhaifu wetu umeweza kuonekana, hebu uweze kupatia nguvu. Mapenzi yako yaweze kutendeka katika maisha yetu kila siku, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amina.
Nenguva yekuponeswa, taura nashe una Tenzi unozokudzwa.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu tena wapendwa, katika kipindi cha Biblia Husema tunawakaribisha sana ili tuweze kuendelea na mafundisho zetu. Kwa majina naitwa Elder Moses Ongoro, sema karibu.
Nami si mwingine ni Elizabeth Mdeheri, na wasalimu nyote watazamaji wetu, hamjambo na karibuni katika kipindi hiki, tubarikiwe pamoja. Asante.
Basi nami nawakaribisheni kwa kipindi chetu. Ni Elder Mweri. Tuna wingi wa shukrani kwa kila mmoja kutenga muda wake na kuja ili tuweze kujifundisha neno la Mungu. Basi kwa kwanza tuanze kwa maombi. Baba yetu na Mungu uliye mkuu, asubuhi hii tunashukuru kwamba umekuwa pamoja nasi, umetupangia mambo mema katika mwaka huu, na hivyo tunakukaribisha katika maisha yetu, tufundishe yaliyo mapenzi yako. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Asante. Kwa hivyo tunaendelea. Unakumbuka ya kwamba hapo nyuma tulikuwa tunaendelea na mafundisho kuhusu karama ya Roho, na tumeangalia karama mbalimbali, ile ya unabii, karama ya kupambanua Roho Mtakatifu na miungu mbalimbali. Na Biblia ikatuambia kwamba kuna miungu wengi ambao watu wanaamini katika dunia hii na katika angani, na sio wote ni sawa. Kuna Mungu mmoja tu, na lazima tuwe na karama ya kupambanua roho ndio uweze kutofautisha kati ya Mungu wa kweli na Mungu wa uongo, na roho wa kweli na roho wa uongo. Na pia tukapata ya kwamba lazima kama Mkristo uwe na karama ya unabii, ya kutambua, ya kujifunza neno la Mungu, kujua neno la Mungu, kusoma neno la Mungu katika Biblia, yale ambayo Mungu alileta. Na tuka break tena, tukasema ya kwamba kuna maswali mengi ambayo yalitokea, na tukasema lazima tujibu maswali haya kwanza, tumalize na deni ya maswali ndio turudi tuendelee na mafundisho haya karama ya Roho. So tulimaliza maswali zingine, ingawa kuna moja ambayo ilibaki, lakini tutaendelea kujibu hapo nyuma tukiongeza zingine. Kuna topic ambayo tulikuwa nataka tuendelee nayo kuhusu hii karama ya unabii, karama ya Roho.
Ya imani.
Sasa hii ni karama hii, moja yao ya karama ambayo tunapokea kwa Roho, imani.
Karama ya Roho.
So hii imani ndio nataka tuangalie kama karama ambayo inahitajika kwa Mkristo kabisa. Bila hii hakuna kuingia katika uzima wa milele.
Labda Labda tusome mahali ambapo tunaweza anzia juu ya karama za Roho. Ningependa tufungue na wewe Wakorintho wa kwanza 12 mstari wake ni wa 9. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wake wa 9, nitasoma. Inasema hivi katika mstari wa 9 ambayo inasema, mwangaza ni kidogo sioni mwalimu.
12 mstari wa 9. Ya, walimu, macho inaanza kuwa na tatizo. Basi nitasoma katika fungu ile la Wakorintho wa kwanza 12 mstari wake ni wa 9. Niko pale moja kwa moja. Nasema mtu mwingine imani kwa huyo Roho na mwingine karama za kuponya kwa huyo Roho mmoja. Pale mwalimu.
Mstari wake wa 9.
Naam.
Nafikiri hivyo ndivyo unavyosema. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye, katika Roho yule mmoja. Kwa hivyo hapo ndipo tunapoanza na kuangalia karama zetu ama karama ya imani. Tulianza na mfululizo huo wa kuangalia karama, tukaangalia kupambanua roho. Sasa tunaangalia imani. Labda swali lingekuwa imani ni nini? Ni swali ambalo ni nyeti na tungependa kulijibu pamoja nanyi tunapoendelea na topic hii, imani ni nini?
Basi mwalimu, tunatafuta kufahamu imani ni nini. Manake katika dunia, ulimwengu wa sasa, watu wanaamini mambo mbalimbali. Ya, wengine anatoka nje na anasema akionana na pusi, anasema sasa siwezi enda safari
Sasa safari yangu
Hata safari
yangu.
imeharibika.
Sasa safari yake imeharibika kutokana na imani, imani aliyo nayo.
Tena pusi akiwa mweusi. Imani imeharibika.
Lakini sasa kibiblia tunaangalia imani ni nini. Waebrania tukienda katika mlango wa 11 tutasoma fungu lake la kwanza na la pili, ndipo tuweze kuona Paulo anapowaandikia Waebrania. Walikuwa na maswali kama haya ambayo tunakuwa nayo. Waebrania 11 tusome fungu lake la kwanza na la pili. Inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Maana baba zetu wa kale walipongezwa kwa haya. Yaani walikuwa na imani. Nakumbuka Mungu akiwaambia sasa wanatoka katika nchi yao wanaenda nchi ya Kanani. Na wakaenda kwa imani.
Na hakuna mwenye alikuwa ameona nchi ya Kanani wakati huo.
Hakuna aliyewahi kanyaga katika nchi ya Kanani akaiona jinsi vile ilivyo. So tunaambiwa ya kwamba imani ni kuwa na hakika kwa mambo ambayo tunayoyatarajiwa. Kama sasa hivi tunatarajia kwamba Yesu atashuka kutoka mbinguni. Atakuja na mwaliko wa malaika walio wengi. Akuje kuwachukua walio watakatifu. Tunaamini hivyo.
Sio lazima ungoje uone kama anakuja na hiyo malaika kwanza ndio utaamini.
Ndio, hapana.
Unaamini kabla ya wakati huo.
Kabla ya wakati.
Najua hata umenikumbusha mwalimu.
Naam.
Ibrahimu alipoambiwa atoke katika nchi yao, aache familia yao na nchi yake na boma lao, aende.
Familia yake Nchi ya ugenini.
Sasa hata ajui ni wapi alikuwa anaenda. Kwa hivyo hiyo ndio unaambiwa imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa anatarajia nchi ambayo Mungu alimwambia aende, ingawa hakuwa amewahi sikia hata kuiona. Sasa kule ile hatua ya kuondoka na kuanza mwendo, hiyo ndio inaitwa imani.
Ndio inaitwa imani.
Kwa hivyo najua tutakuwa pamoja nawe mtazamaji wetu.
Sasa mwalimu, kile ambacho tunachokiona kutokana na hiyo hadithi ya Musa, ya Abrahamu
Asante.
Ibrahim.
ni kwamba yeye anatoka, anaondoka na wanyama, mifugo yake, anaondoka na familia yake, na kule anakokwenda hajui kama kuna nyesha, kama ni jua ama kuna chakula, hajui.
Na familia. Ajui. Ajui.
Lakini sasa anakuwa na imani kwamba aliyemwambia ni Mungu.
Kwa hivyo matarajio yake ni mema kwamba haya ambayo Mungu ameniwekea ni mazuri. Kwa hivyo yeye anaposonga mbele anasonga kwa hatua ya imani. Na ndio sababu tunaona ya kwamba Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika kwa mambo yatarajiwayo.
Yeah.
Yaani kuwa na uhakika, ni kana kwamba umeishika.
Yeah.
Unakuwa na uhakika nayo.
Unajua hii imani
Hebu mwalimu asome na Kizungu alafu uongee. Hebu soma kwa Kizungu.
Ndio mwalimu aweze kusema.
Ndio mwalimu aweze kusema.
Inasema now faith is a confidence in what we hope for and as assurance about what we do not see. Verses 2. This is what the ancients were commended for.
Haya.
You see now, hii mambo ya kuamini vitu ambao haukuwa umeona na haukuwa umeambiwa kitambo, lakini unaamini kwa sababu Mungu amekuambia.
Naam.
Take for example, ukichukua Adam. Adam wakati ambao ameumbwa, akawekwa katika usingizi.
Naam.
Alafu Mungu akatoa ubavu wake akatengeneza Hawa.
Upavu wake.
Alipoletewa na Mungu akasema, huyu ni mfupa wa mfupa wangu.
Huyu katika mifupa.
Nani alimwambia?
Asante, nafikiri tutaangalia nani sasa ndiye mwanzilishi wa imani hii. Katika Waebrania hiyo 11 mstari wa 3 nitasoma, ambayo inasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Aha. Kumbe tunaona sasa ulimwengu wote ambao tunatembea ndani yake, mchanga ambao tunajengea nyumba, maji ambayo tunakunywa, tunachota, tunaoga, tunafua, vyakula ambavyo tunakula, kumbe viliumbwa kutokana na vitu visivyoonekana. Kwa hivyo Mungu mwenyewe alivifanya kutokana na, unajua ndio waunde gari, wanachukua zile material ama wanachukua material wanasemaga vyuma ambavyo viko tayari, ni madini ambayo tayari Mungu ametengeneza.
Ya vyuma hii ambayo inajulikana ametengeneza.
Sasa hao wanachukua tu na kuyeyusha kwa moto ambao Mungu alitengeneza, alafu wanaunganisha. Hata hii kamera yetu imetumia vyombo ama material ambayo
Tayari Mungu
vimeonekana tayari, yanaonekana, kwa sababu kama kamera itaundwa kwa vile visivyoonekana basi isingekuwa, ama tungesema basi imeumbwa kwa neno la Mungu.
Iko.
Labda tu mwanadamu peke yake ndio Mungu alichukua udongo ambao tayari ulikuwa umeonekana na akamfanya kwayo. Lakini sasa tunaona vitu vyote ambavyo viko duniani pamoja na dunia nzima na vilivyomo vyote viliumbwa kwa material yenye haionekani. Hata nilikuwa najiuliza macho haya, macho ambayo naona kwayo, tunaona TV, tunaona mambo mengi, yaliundwa kwa material gani?
Ambao tunaona ya kwamba kila kitu ilikuwa iko tayari, lakini Mungu anapoumba, anaumba from nothing.
Haya, iko tayari, hakuna kitu alichukua.
He created out of nothing.
Ya, ndio maana hiyo
Sasa hii kitu ambayo haionekani hii, na akasema akajua ya kwamba mwanadamu iko hapo, akaona kuna pusi iko hapo, itakuwa hapo, akaona ndege iko hapo, anaona
iko. Aha. Aha. Iko hapo.
Imeisha moto.
wow.
Sasa mnamzimisha roho Bwana.
Itabidi pumzike kidogo. Tubustiko hii.
Sasa
Zingalikuwa mbili.
Alan, wanakuita.
Unajua
Next unabadilisha tu betri alafu tutatumia cards.
Adamu pia Bwana alikuwa ametarajia mke kutoka from nothing.
No way.
Na akajua tu Mungu ataleta. Si unaona analetewa. Sababu anasema aliwaza moyoni, akuona kwa kufanana naye.
hii imeshika kitu.
Tujaribie.
Amesema tutatumia kadi sijui.
Sasa hiyo kada haitahitaji nini?
Ina baada shika hii betri.
Innocent, twende.
Endelea.
So kwa hivyo mwalimu, unaona sasa hii mambo ya imani vile inakuwa, Mungu mwenyewe ndio sasa anafanya bila kila kitu, kwa sababu imani inahusiana na vitu ambavyo haionekani na macho. Inapo kitu chochote ambayo inaonekana na macho sio imani. So Mungu anaanza kuumba kwa vitu ambavyo haionekani.
Sio imani.
Na sisi pia tunapoingia katika hiyo imani pia tunaingia kwa Mungu, sio ya kwamba tunaona vitu kwa Mungu kwanza ndio tuamini, bali tunaamini kwanza kabla hatujaona, ndio sasa ijulikana kama ni imani.
Kabla hatujaona.
Ndio naona mtunza Zaburi anakubaliana na yale ambayo yameandikwa katika kitabu kile cha Waibrania 11 fungu la 3. Ukisoma katika Zaburi 33 fungu lake la 6 na 7, anasema kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa, jeshi lao la angani kwa pumzi ya kinywa chake. Ameyakusanya maji ya bahari kama kwenye chungu, vilindi vya bahari ameviweka katika ghala.
Haya.
Unaona, ukiangalia tunapoenda mtoni kuchota maji ama kwa tap, kwa wale ambao wanaishi mjini, anaweka maji kwa nyungu yanayotokana na tap. Sasa yeye Mungu alivyoumba dunia hii alitengeneza chungu kikubwa ambacho ni bahari.
Aliyawe na akawe.
Ukitembea angani kwa ndege na mwendo wa kasi sana, unaenda muda mrefu sana ndio ukamilishe sehemu hiyo ya bahari. Sasa ameyakusanya kwa imani. Yaani hiyo ndio tunazungumzia kwamba Mungu aliposema anawawanyisha bahari na nchi kavu, anaisanya, yani haikuwa imekuwako, lakini sasa hivi Mungu anavyofanya hiyo, anayafanya mambo hayo kwa sababu yake imani ya kwamba sasa natenganisha maji na nchi kavu.
Na mwalimu, hapa ndio unaona kasi ya imani ni kitu muhimu sana. Mungu sasa, hata ukiangalia angani, Mungu ameweka maji pale. Kuna nyungu gani hapa ambayo ameweka?
Katikati hapa.
Ambayo ameweka sasa, hiyo ni beseni ambayo ameweka maji. Maji imekaa pale. Na ukiangalia pia sayari, these planets unapoona zinazunguka round tangu ianze kuumbwa, zinazunguka kila mtu, na hakuna kitu ambayo hawezi kugongana hata siku moja, na ziko mabilioni na mabilioni.
Na hakuna ina collide na
Katika hiyo imani ambayo Mungu aliweka hiyo zote kwa imani from nowhere, akatengeneza sayari, jua, mwezi, kila kitu, nyota, mabilioni na mabilioni, na kila moja na barabara yake ikizunguka, haiwezi kugongana, na hakuna kitu, haina engine pia, na inatembea kila pahali.
nyota inaishikilia
Unaona?
na
Hiyo ni imani, kwa sababu Mungu ndio aliyaumba mambo hayo kwa neno lake. Anasema mambo haya itendeke, hii iwe na barabara yake hapo, inakuwa na barabara yake. Hii maji ikawa na beseni yake hapa, huoni na beseni, lakini hiko.
iko.
Sasa hiyo ndio imani ambayo tunajifunza, tunataka kuangalia karama hiyo ya imani, ndio tunataka tupokee kwa Mungu pia, ili tukiwa nayo basi tunaenda sambamba na Mungu.
Unajua mwalimu, hata kumwamini huyu Mungu, hebu unaona unaileta kwa mfano mwema kwamba zile nyota zilivyo hivyo zinakula nini ndio wasiishi miaka mabilioni na mamilioni, na ni fuel gani?
Na iko na fuel gani ma engine?
Ukiangalia hiyo ndo tunachenga imani kwamba aliyeumba hivyo ni Mungu. Na ndio uliona katika fungu hilo la 6 anasema kwamba kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa, jeshi lao la angani kwa pumzi ya kinywa chake. Yaani alivyotamka yeye Mungu alipokuwa anasema kuwe nyota, na inakuwa.
Na inakuwa from nowhere.
Ye Mungu hakuwa na shaka kwamba nikisema nyota hiyo ni nini itatokea, itaonekanaje?
Ati bado alijua ni nini itatokea.
Alielewa ni nini kitatokea kwa njia ya imani. Na ndio sababu tunasema kwamba imani, kujenga imani yetu katika Mungu, Waibrania alituambia kwamba ni kwa mambo yatarajiwayo.
Asione.
Mungu alivyotarajia kwamba atautengeza ulimwengu wa kupendeza, na miti iwepo, maji yawepo, anga liwepo, nyota ziwepo. Hiyo katika plani yake, hiyo ni njia ya imani. Naam, labda mwalimu tuendelee.
Nao mwalimu, hapa hii imani ambayo tunaona ni mzuri sana, ambayo ya Mungu, ambao kila kitu anafanya haijaonekana, lakini yeye ameona Na anapotamka inatokea hivyo hivyo.
Ndio.
Mwanadamu hajaonekana, lakini anaposema mwanadamu, nataka kutengeneza mwanadamu, inatokea hivyo hivyo. Hii imani hii ndio tunaambiwa kwamba natakana tuwe nayo. Sasa tupate namna gani hii imani?
Mtu mmoja alikuwa anataka kujua Mungu alianzaje na alitokea wapi na mambo yake yalifanyaje. Lakini alipokuwa anatafuta sana, anachunguza, akaenda kando ya bahari ambayo mwalimu amezungumzia kwamba imewekwa katika ghala. Yaani maji ya bahari imewekwa katika ghala. Ndio haiishi. Maji tunatumia lakini iko tu, hayaishi. Sasa alipokuwa anaangalia bahari, anazunguka pale kando, akasema Mungu huyu alianzaje ndio akafanya hii mambo. Akapata akienda hivi kurudi, anapata kamtoto kanachimba mchanga. Kanachimba, kanachimba, kanachimba. Halafu huyu mzee alipofika akapata mtoto anachimba, akamuuliza unafanya nini hapo? Akamwambia mimi nataka kuchimba huu mchanga, nichimbe hapa kisima, nichote haya maji yote ya bahari niweka hapa. Sasa mtazamaji wetu, mzee akaangalia mtoto akasema, wewe mtoto kichwa yako ni mzuri.
Haiwezekani.
Unaona bahari ukubwa wake, naona chimba na mkono ati kisima uweke maji. Akasema ndivyo wewe unavyotafuta. Yaani wewe ni kakisima. Na unataka akili ya Mungu iliyo kama bahari hata inashinda ijae kwa kichwa yako.
Itoshane na yako.
Kumbe huyu alikuwa malaika wa Mungu, alikuwa ametumwa asaidie huyu mzee. Baada ya hapo kijana akapotea. Sasa msikilizaji wetu, usiende mahali ambapo utauliza Mungu alizaliwa na nani, alitoka wapi na alianzaje. Hiyo itakusuma kichwa na hautapata jibu. Kitu kikubwa, amini ya kuwa Mungu yuko na yeye ndiye aliumba vitu vyote kwa kinywa. Angalia sasa, tusome na wewe Waebrania 10 mstari wa 16, tujibu ile swali ambao mwalimu ameuliza ya kwamba je, imani inapatikanaje sasa? Waebrania 10 taanzia mstari wa 16 na 17 ambayo inasema, lakini si wote. Ninasoma Waebrania kweli, nimefungua Warumi, sorry.
Nafikiri Waebrania 10.
Waebrania 10 ndio hii hapa, mstari wake 16 na 17 inasema, niliandika sawa kweli?
Waibrania 10 nafikiri iko sawa tu mwalimu.
Iko sawa. 16 ambayo nasema hili ni agano. Mwalimu, hebu nisaidie.
Haya,
Nafikiria ni Warumi 10
Warumi 10.
Warumi 10.
ni labda nimsomee.
Nisomee. Ndio naangalia Waebrania ingi.
Warumi 10 inakubaliana na yale ambayo alikuwa anasema, lakini sio wote waliotii habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeamini ujumbe wetu?
Hallelujah.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen. Kwa hivyo ni Warumi ile ambayo nilikuwa nimefungua na nika confuse na Waebrania.
Warumi, naam, Waebrania.
Sasa Warumi 10 ambayo nilikuwa nimefungua, nisome mstari wa 16 na 17 ambayo inasema, lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Yaani kutokana na mashaka ya kuwa Mungu yuko kweli. Mpaka wanasayansi wakaja wakaanza kusema hii dunia ikuumbwa na mtu, iko kwa mhimili wake, inajizungukia yenyewe, mwanadamu hakuumbwa, mwanadamu alitoka sijui kwa nini nini nini, kwa sababu ya mashaka.
Lilipuka lipuka tu.
Ndio nasikia Isaya anauliza ni nani aliyeamini habari zetu? Kwa hivyo watu hawaamini, lakini sasa tunasikia habari njema ya kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaona sasa sisi tumepata kuamini ya kuwa kumbe Mungu yuko na aliumba kwa sababu tumesikia katika neno la Yesu. Yesu mwenyewe anasema mbingu na nchi ziliumbwa kwa siku 6.
na yeye mwenyewe akiwa muumbaji. Ukitaka kuhakikisha usome Mithali 8 kuanzia mstari wa 23 ukiendelea, utaona anasema yeye ndiye aliyekuwa stadi, fundi stadi wa uumbaji wa vitu vyote. Kwa hivyo mwalimu, kwa ufupi tunaona ya kwamba imani sasa inakuja ama inapatikana kwa kusikia neno la Kristo ambalo tunasoma na wewe.
Na hii ndiyo neno ambao tunaona ya kwamba tuliposoma katika Waibrania 11:3 inasema ya kwamba Mungu aliumba kila kitu kupitia kwa neno lake.
Kwa neno lake,
Kwa neno lake.
Sasa hili neno, chanzo ya imani ni kusikia neno hili hili ambao Mungu alitumia kuumba kila kitu.
neno la Mungu. Naam.
Unaposikia hiyo na kuamini, basi inazaa imani hiyo ndani yako, na unakuwa na imani kama ile ambayo una hakika.
Inasaa imani. Naam. Naam.
Adam anapoamuka katika usingizi, aliamini ya kwamba bibi yake ni mwili wake.
Naam.
Alikuwa na uhakika. Kwa sababu gani? Imani.
Alimani, aliamini kabla, na anapokuja sasa anathibitisha.
Hakubahatisha. Na hilo ni neno la Mungu ndiyo inamuongoza. Sasa sisi pia tunapoamini hii, tunapokuwa na hii imani ambayo inatokea kusikia neno la Mungu, unakuwa na imani ambayo una hakika.
Naam.
Unaona?
Mwalimu, siku moja tulikuwa tunajadiliana na jamaa fulani na akafika mahali akasema fungu hili
Kiasi.
Fungu hili la Waebrania.
Sawa, endelea.
basi huyu ndugu akasema kwamba fungu hili ambalo linasema kwamba kuna utatu, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho
Na Roho
Mwana na Roho Mtakatifu.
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 Unajua vile aliliita? Alisema this is an orphan verse. Manake yeye hajaamini neno la Mungu, anayapagua mafungu fulani, anaona kwamba hili linanifaa na hili halifai.
Yeah. Alifai.
Sasa ndio sababu ukasema kwamba lazima ianze na kulisoma neno la Mungu na kuamini. Katika kitabu cha Waibrania, labda mwalimu nisome 12 fungu la pili tuone inakubaliana na yale ambayo mwalimu ameyasoma. Waibrania 12 fungu lake la pili nasema, basi na tumtazame sana Yesu mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi ya Mungu. Sasa unaona kwamba kuna neno hili tunaambiwa ya kwamba
Mwanzilishi.
tunatazamia
Yule mwanzilishi na mkamilishi wa imani.
yule ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji, ambaye ni wa imani, ambaye ni Yesu Kristo. Hebu angalia, Yesu Kristo asingelikuwa na imani wakati ambapo ametwaliwa, amepiwa, anaenda. Unajua alikuwa na uwezo wa kuepa na apotee, lakini sasa yeye akaangalia kwa imani yale ambayo yaliyokuwa yanamngojea. Na ndio sababu unaona ya kwamba anasema ya kwamba ameketi katika mkono wa kuume wa Baba yake mbinguni kama mfalme mtawala wa milele zote. Sasa ndio sababu tunasema kwamba imani huja kwa ule mtazamo na mshikamano wa mambo ambayo hujayaona, lakini unajua kwamba kuna siku moja kunakuwa na mazuri.
Sikia.
Ni kama mwanafunzi ambaye ameingia shuleni, anaingia form 1, anaenda form 2, form 3, form 4.
Ana imani atafika university.
Ana imani atakapokuwa anakalia mtihani wake wa kidato cha 4, anajua kwamba nikifaulu niingie university maisha yatabadilika.
Atafika university.
Na aliyetia bidii hiyo, mwisho wake unaona ya kwamba maisha yanabadilika.
Amefaulu.
Na ndivyo tunaona ya kwamba Yesu akastahimili mambo yote. Kwa hivyo tunaposema kwamba tuna imani, sio kwamba hatutapitia shida, tunapitia matatizo, changamoto zipo, lakini tuko na uhakika ya kwamba changamoto hizi ni za muda
Yote, lakini una hakika.
Zitaisha.
mchache, zitaisha, na mwisho wake tutaketishwa katika viti vya ufalme.
Zitaisha.
Na ndio sababu tunasema chanzo chake ni kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu.
Na kusikia hili, unasikia neno kutoka kwa Yesu Kristo.
Nafikiri
Naam.
Na Yesu Kristo ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani.
Naam. Wa imani.
Na kwa sababu gani inasema kwamba Yesu Kristo ndio mwanzilishi na kukamilisha?
Yeye hapo Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno.
Naam.
Na hilo neno alikuwa pamoja na Mungu.
Naam.
Na yule neno ndio alikuwa ni
Ndiye
Alikuwa Mungu.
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 Na tena akaumba vitu vyote.
Alitumia neno hilo kwa kuumba vitu vyote.
Kila kitu iliumbi, yani kila kitu ilianzia kwake.
Naam.
Sasa Yesu ndio
Mwanzilishi.
Wa imani.
mwanzo wa kila kitu.
Naam.
Kama unataka imani unaanzia kwa Yesu.
Naam.
Na amesema hata kwa Mungu huwezi kufika bila kupitia kwake.
Naam.
So mtu yeyote ambaye anataka kuwa na imani kupitia kando ya Yesu, ama unataka kufikia Mungu, basi utapotea.
Hiyo ni mpango wa kando.
Unaona?
Naam.
So anaposema mwanzilishi, ukitaka kuwa na imani lazima uanzie kwa Yesu Kristo.
Naam. Naam.
Na Yesu tunaanza namna gani? Kwa kusikia neno hilo.
Naam.
Neno lake.
Hilo neno lake unapoamini, basi hiyo ndio chanzo cha imani sawa, na utakuwa na uhakika.
Naam.
Ndio aliposema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Unaona?
Hiyo ni Yohana 14. Asema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi.
Naam.
Unaona sasa anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nami.
Ndio unaona anasema imani chanzo chake ni kusikia neno la nani? La
La
La Mungu.
Kristo.
Kristo.
Ukisoma Luka 6:46 anasema alikuwa anawauliza watu, kwa nini mnaniita Bwana, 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 na yale ninayosema hamsikii?
Hamsikii na mtufuate.
Kumaanisha wasipoamini ya Yesu, basi hakuna Bwana mwingine hapo mwenye wataponea.
Na ukiwa na hii imani basi utakuwa na imani fake.
Utakuwa na imani feki bila Bwana huyo ambaye ni Yesu Kristo, na neno lake ni hili. Wacha tuangalie kitabu cha Waefeso. Waefeso 4.
Ya, kwa sababu mwalimu natakana tujue, unasikia watu wako na imani tofauti tofauti. Kuna imani mingi katika dunia, lakini Biblia inasema kuna imani ngapi ambayo inatakana tuifuate.
Imani ngapi? Hiyo ndio swali. Kuna imani ngapi sasa katika Biblia? Ukumbuke hii ni Biblia husema. Tuangalie kitabu cha Waefeso 4:3 na 4 ambayo inasema hivi: na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Kiasi.
Sasa
Na kadi iko wapi?
hatujui imesimia kuanzia wapi.
Hapo tu katika kifungo cha.
Haina shida, endeleeni tu. Bora sauti iko tu.
Mm?
Kutoka tutafanya wenyewe.
Ah.
Nianze kusoma.
Mhm.
Naweza kusoma.
Asante. Katika Waefeso 4 taanzia mstari wa 3 na wa 4 ambao unasema hivi: na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, na kama na mlivyo katika tumaini la moja la wito wenu. Kwa hivyo roho ni mmoja, wito ni mmoja.
Mhm. Moja.
Tuhifadhi basi umoja wa Roho, kwa sababu Roho anataka kutuleta sisi sote katika umoja ambao tutaupata katika neno lake, na hili neno ni la Yesu.
Mhm. Umoja. Mm.
Unaona sasa, tukiwa katika umoja wa Roho Mtakatifu ambaye anatuleta kwa Yesu, sisi ndio tunaitwa Wakristo.
Mm.
Wakristo ambao tumesikia neno la Yesu na tukaamini ya kwamba Yesu ni Bwana na tena ni muumbaji na tena ni Mwokozi. Kwa hivyo hatutakuwa na maimani mingi.
Sasa tutakuwa na madhehebu na maministries.
Unajua mtu anasema, mwingine aliniambia Elizabeth, imani kila mtu vile anaamini.
Mhm.
Mwingine akasema mimi najua roho yangu ndio imani ya imani iko kwa roho yangu, vile mwalimu alikutana na mwingine ndio yangu.
Mm.
Lakini imani ambayo tunaizungumzia hapa ni imani iliyo katika Roho Mtakatifu ambaye anatuletea karama ya imani. Kwa hivyo mstari wa 5, wacha tuongeze pale.
Soma mlango wa mstari wa 5 mwalimu. Na Naam.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Mm.
Sasa niambie, ni wapi utaenda kuishi ambako Mungu hayuko?
Mm.
Ni ajabu sana. Umezaa mtoto, umemsomesha, amekuwa, anakugeuka ati hakujui. Hakujui na wewe ndio umefanya, amepata mke, amepata watoto, amepata kazi, amepata nyumba. Yaani uliuza vitu vyako akasoma. Sasa anasema yeye hakujui. Sasa baba ni mmoja ambaye aliye ndani ya Vitu vyote vile ambavyo tumeanza kuzungumzia kama hizo sayari ambazo umesema, zote ziko ndani ya nani?
Ya vitu vyote.
Ya Mungu.
Ndani ya Mungu.
Yote. Yesu ndiye muumbaji. Sasa ukisema haumwamini Mungu, unaamini kitu kingine badala ya Mungu, basi uko ndani ya nani?
Mwalimu kuna
Sasa unaona mwalimu, kuna kitu hapa nimekumbuka pale anaposema imani moja, na pia unakuta anaongeza hata ubatizo mmoja,
Naam.
Mmoja.
ni Mungu mmoja, Roho mmoja. Unaona Mungu anapo kabla hajaumba jua, alijua anaenda kuumba jua, na tayari alikuwa amejua itatokea namna gani.
Alijua.
Ilipotokea akasema ndio hii ambayo nasema.
Na ni mzuri.
Kila kitu ambao Mungu alikuwa anaumba kabla hajaumba ameiona, na inapotokea anahakikisha ndio hiyo. Sasa unapokuwa na imani hiyo ya Mungu, anaposema ubatizo moja, hujaona hiyo ubatizo kabla hujabatizwa.
Naam.
Wakati ambao utabatizwa kwa imani utaona hii ndio ubatizo hiyo ya Mungu.
Naam.
Utaona ya kwamba ikitokea ingine kando ya hiyo utasema sio hii.
Unasema hii hapana.
Hata Adam angeletewa angepata ingine ambayo tofauti na huyo, akasema sio huyo.
Naam.
Ilikuwa ni imani.
Age.
Kila kitu ambayo imetoka kwa Mungu unapokea kwa imani, na imani hiyo lazima sasa utakapoanza kuitekeleza, unatekeleza hiyo kitu ambayo iko sawa na hiyo ambao ulipata kwa imani kabla hujaitekeleza.
Naam. Naam. Unajua mwalimu, kile ambacho ninachokiangalia katika kifungu hili, anasema jitahidini kudumisha umoja wa roho katika kifungo cha amani. Kuna mwili mmoja na roho mmoja kama mlivyoitiwa katika tumaini moja. Sasa hii chanzo cha imani sio sisi waanzilishi, tumeitwa tufuate.
Na tudumishe
Unajua kama tumeitwa na tukuambiwa hii ndio barabara, huwezi anzisha formula yako.
Hautaanza ministry yako na imani yako.
Ukianzisha formula, ukianzisha yako na imani yako haitaambatana na ile ya wito. Manake haya ni mwenye alianzisha.
ya mwenye ameanzisha.
Manake kuna lile fungu tuliona kwamba Kristo ndiye mwanzilishi na mkamilishaji.
Yeah.
Sasa kama yeye ndiyo mwanzilishi na ametuwekea ratiba yake, ametuwekea formula yake. Sasa sisi wito ule tulioitiwa ndio tunaambiwa ya kwamba weka bidii, jitahidini sana. Unapojitahidi kudumisha ni kuendelesha.
Sio kuendeleza yako, unaendeleza yale ambayo yalikuwa mbele yako na Yesu Kristo na mitume.
Sio kwanza yalianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Naam. Na mitume.
Na vile nafikiri hata ukisoma hiyo pia katika
Mbili
Efeso 2 pia inatueleza hivyo.
ni some 19 mpaka 22.
19 hadi 22.
Neno la Mungu linasema hivi mwalimu. Hivyo basi ninyi sasa si wageni tena wala wapitaji, bali mmekuwa wenyeji pamoja na watakatifu na pia jamaa ya nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Ndani yake jengo lote limeshikamanishwa pamoja na kusimamishwa ili kuwa hekalu takatifu katika Bwana.
Imekamilika.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja ili mpate kuwa makao ambayo Mungu anaishi ndani yake kwa njia ya Roho wake.
Amen.
Sasa sisi tunapoingia katika kujengwa katika njia ya imani, tunaweka juu ya msingi. Ukianzisha kujenga nyumba, tifari juu ya tifari, kuna simiti, kuna mchanga, kuna maji, inachenga jengo lile ambalo linapendeza mwenye kuanzisha. Kwa hivyo tunaona ya kwamba sisi tunachenga imani yetu sio kwa misingi ya kitu ambacho mimi nimefumbua. Tunachenga juu ya mitume. Mitume walikuwa namna gani?
Tayari umepata hiyo.
Tunajenga juu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa namna gani? Tunajenga juu ya Mungu, Mungu alikuwa namna gani? Imani hiyo ndio tunaitwa ili tuweze kujenga juu ya jinsi vile misingi iliyowekwa.
Sasa hii nyumba ambayo tunaambiwa ya kwamba tunajenga ya imani, unaiona na macho?
Huwezi iona kwa macho.
Huwezi kuona na macho, ni imani.
Naam. Ni kwa imani.
Na hiyo nyumba hiyo misingi yake huoni na macho, lakini misingi yake ni mitume
Huwezi ona. Ni mitume.
Vile walipita.
na Yesu Kristo pale na manabii.
Tunaona.
Sasa lazima ukitaka kuona hiyo msingi inafananaje, unarudi kwa Biblia, unasoma mitume walikuwa wako na imani gani.
Naam. Kwa maandiko. Naam.
Na manabii walikuwa na imani gani?
Na imani gani?
Na Yesu alikuwa na imani gani?
Imani gani?
Kwa sababu kila kitu inaenda kulingana na hiyo imani moja hiyo hiyo.
Naam.
Huwezi kuanzisha ingine leo ambao hao mitume hawakupitia.
Na tena kitu cha ajabu, unatumia Biblia kuanzisha imani
Mm? Mm. Mm.
Nyingine.
nyingine ambayo sio hii ya mitume.
Mm.
Unajua ya mitume haikuwa inakinzana.
Mm.
Ile ambalo Isaya anasema ndio Waebrania anasema.
Mm. Mm.
Ile ambayo Zaburi anasema ndio Yohana anasema.
Naam.
Mm.
Yesu anakuja kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hiyo inapatikana kwa Zaburi.
Mm.
Yaani wale wale manabii waliosema ndio hawa wanasema.
Mm. Yeah. Mm.
Ndio unaona Yesu anasema haya ndio maneno niliyowaambia nikali pamoja, nilipokuwa ningali pamoja
Nani?
Nani?
nanyi, ya kwamba niliandikiwa katika Zaburi, Torati na manabii. Sasa Yesu anakuja kukamilisha kwamba maneno haya yanayoandikwa hapa ni yake.
Mm.
Aliwatuma manabii waandike, na yeye mwenyewe akaja kuhakikisha kwamba haya ndio niliyowaambia waandike na yaliandikwa juu yangu.
Ndio andika.
Sasa wewe ukianza vitu vingine na kuwafundisha watu, hiyo ni makosa, unakosana na Yesu na haitakani hivyo.
Mwalimu,
Nataka
imenikumbusha, nafikiri ni mahali ambao ulikuwa nataja pia wanaposema kwamba imani hii ambayo tunatafuta sasa ni ya Yesu.
ya Yesu.
Na ni imani gani ambayo nataka mitume walikuwa nayo, ambao manabii walikuwa nayo, ambao inatakana tuwe nayo? Unapoangalia katika Ufunuo, nafikiri ina
Niko pale
14:12.
mwalimu.
14:12.
Mwalimu, ninaweza soma Ufunuo 14:12.
Niko pale.
Uko pale?
Mhm.
Okay, hata mimi niko pale.
So
Mhm.
Hapa ndipo penye wito wa subira na uvumilivu wa watakatifu wale wanaozishika.
Mm. Okay.
Kiasi tu.
Hiyo kiasi imezidi.
Yeah.
tumesema uvumilivu, ndio umesoma hapo sasa.
Mhm. Mhm. Alafu utaangalia Isaya 8:16.
Uweke maanani.
Mhm.
Sawa, tuendelee.
Mhm.
Basi nasoma katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu lake la 12.
Mhm.
Hapa ndipo penye wito wa subira na uvumilivu wa watakatifu wale wanaozishika amri za Mungu na kudumu katika uaminifu kwa Yesu.
Mhm.
Unaona vile naweka Kiswahili changu hiki, Kiswahili cha mwalimu.
Na kuna ile Kiswahili ile ingine inaeleta mzuri
Hii ya zamani. Haya, acha nisome hiyo 14.
Mm. 14 10.
14:12 inasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Naam.
Kwa hivyo imani ya Yesu ndio watakatifu wanangoja, hata wafe, hata waishi, hata wazeeke, hiyo ndio wanangoja,
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mwalimu, imani tunayoizungumzia si ya
Mm.
ni ya Yesu.
mwingine ila ni yake Yesu Kristo. Na unaona
Sio ya mini, sio ya Mweri, mini sio ya nani.
na ndio unaona hapa anasema kwamba hapa ndiko wito.
Mm. Mhm.
Ni kama jinsi vile Ephesians ilivyosema,
Mm. Mm.
Yeye ndio mwanzilishi.
tumeitiwa imani moja hiyo.
Mm.
Sasa imani hii ambayo tunayoishika, tunayoizungumzia leo hivi ni imani yake Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi, ambaye ni mkamilishaji.
Mm. Mhm.
Tunaona ya kwamba imani ile yake Yesu Kristo, ndio sababu ukasema kwamba imani tunapochenga juu yake, tunachenga kwa ile Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Aliishi kivipi?
Mhm.
Ubatizo wake ulikuwa kivipi?
Mm.
Ubatizo umekuwa namna gani?
Mm.
Ibada yake ilikuwa ya namna gani?
Ilikuwaje? Sabato yake ilikuwa ni gani?
Sabato yake ilikuwa, mambo hayo ndio tunachenga juu yake.
Yaani kila kitu. Mm. Mm.
Naam mwalimu.
So mwalimu, maybe tumeona katika Ufunuo pia ametuambia kwamba washiriki hao watoto wake, watu wa Mungu lazima wawe na imani ya Yesu
Ile ya Yesu
Naam.
na sheria na amri za Yesu.
na amri zake.
Naam.
Kwa hivyo Yesu alizishika amri na akaishi kwa kumwamini Yesu, kwa
Na, mhm, mhm, mhm,
Mungu.
kumwamini Mungu.
Naam.
mm,
Yeye pia akasema, ikiwa mtanipenda mtazishika amri zangu na imani juu yangu.
mhm, mhm,
Kwa hivyo labda nimalizie hiyo sehemu uliyosema ya Isaia 8:16 ambayo inasema, ufunge huo ushuhuda ukautie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
mhm, mhm,
Niendelee mwalimu?
Mwalimu, hata hapo tumefikia pale, pia imetabiria kwamba ufunge hiyo shuhuda ambayo ni imani hiyo ya Yesu na sherehe yake katika wanafunzi wake.
Wanafunzi wake.
Wanafunzi wa Yesu wanafungiwa hiyo imani ya Yesu na amri zake.
Na sheria zake.
Na hiyo ndio itakuongoza, ndio itakufanya uwe na imani ile thabiti. Na leo tumeanza angalia kiufupi hiyo mambo ya imani sehemu ya kwanza. Tutaendelea na sehemu ya pili, tuendelee kuangalia hii imani inasaidia nini, na kuna mafundisho mengi kuhusu hii imani ambayo tutaendelea nayo kuanzia Sabato ijayo.
Na pia tutaona madhara ya kuikataa imani ya kweli. Nini kitazaliwa tutakapoendelea.
Asante.
Basi omba mwalimu.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umekuwa pamoja nasi mwanzo wa kipindi hiki na sasa tumefika tamati. Tunajua kwamba mtazamaji wetu atabarikiwa, nasi pia tunaoleta kipindi hiki utatubariki. Bila kuwasahau wapiga picha wetu, tunawaweka mikononi mwako wote na management ya Magharibi TV. Ututunze mpaka wiki ijayo wakati kama huu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante.
Asante. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Hadi kama kuna maswali, endelea kuandaa maswali vile mmekuwa mkifanya, mnatuma kwa 0722 488 993. Mkituma tutapata na tutajibu. Na pia kwa YouTube Biblia Husema Bungoma Central SDA utapata haya mafundisho.
Yekuponeswa. Taura naTenzi unozogutswa.